Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kabla hatujaanza, niombe radhi, mimi leo nitazungumzia suna za saumu na mambo ambayo ni karaha katika saumu.
Bila shaka.
Manake hii mada ilikuwa ni ya leo.
Aha.
Sasa hiyo alikuwa ameitaja ndugu yangu Sefu, ni mada ilikuwa nimepangiwa mimi kwa tarehe ambayo si ya leo.
No, naam, bila shaka.
Kwa hiyo mada itabaki pale pale kwenye tarehe, mtoaji tu atakuwa ni mwingine ndugu yangu mimi insha Allahu taala.
Aha. Aha.
Nafikiri itakuwa ni Ustadh Muhammad Ali.
Uthman inshallah.
Naam.
Naam.
Kabla mimi huwa napenda kabla sijaanza darasa tuombeane Mungu, haswa kwa siku ya leo ya Ijumaa na Ijumaa ya mwisho. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye haja Mwenyezi Mungu awatengezee haja zao, awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atuondolee dhiki zetu, wenye matatizo kadhaa na kadhaa Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie deni zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya, wajawazito Mwenyezi Mungu atawajalia wajifungue salama salimini, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awakurubishe, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hawa watu wa idhaa Mwenyezi Mungu awabarikie katika idhaa yao, na ndugu yangu mpelekeshaji kipindi Mwenyezi Mungu pia naye ambarikie, na wale ambao kwamba wamekuwa ni sababu na haya madarasa kuonekana na watu wengine pia Mwenyezi Mungu awalipe kwa yale mema wayafanyayo. Mimi nimepangiliwa nizungumzie sunna za saumu na makruhu za saumu. Baada ya kuwa bila shaka kumeelezewa umuhimu wa saumu, kukaelezewa mambo ambayo kwamba yalazimu ndani ya saumu, nani ambaye kwamba yamlazimu saumu, ni lazima kwake yeye kufunga, fadhila za saumu ni nini. Sasa tumefika kuelezea sunna za saumu. Sunna za saumu, msibabaike mkiona kwenye skrini kumeandikwa, Sheikh Muhammad Ali, ni chembecho system ya Kenya ni era, ni computer era au ni system era, lakini mimi ni Izudin.
Inshallah. Tarekebishwa.
Sunna ni nini? Kabla hatujaelezea sunna za saumu ni zipi, mwanzo tuelewe sunna. Sunna ni kitu gani? Sunna ni matendo yoyote aloyafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutaka sisi tufanye, si kwa ndia ya lazima. Jambo lolote alotutaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulifanye, au alokuwa akilifanya na halikuthubutu kwamba ni hasa kwake yeye, na halikuthubutu kisheria kwamba hili ni lazima. Wa sunnatul muthabu man qad fa'ala wa lam yu'aqabu mri'in in ahmala. Sunna ni ile ambayo kwamba mtu akiifanya hupata thawabu, na akiiacha, akiiwata hiyo sunna hapati madhambi. Hiyo ndo yaitwa sunna. Ni tofauti na kitu ambacho kwamba ni faradhi kwamba lazima ufanye, utake usitake, ukifanya utapata thawabu, usipofanya utapata madhambi. Masala ulifanya kwa nia gani, hayo masala mbali, lakini hakikatul amri ni kwamba dhahiri iliyoko kwamba ukifanya utapata thawabu, ukiata utapata madhambi. Na sunna ni kinyume. Sunna ni kwamba ukifanya utapata thawabu, ukiata hupati madhambi. Lakini je, kwa mwenye akili ataweza kuwata sunna atakapokuiwa sunna ni kitu ambacho kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikikipenda na alikikisisitiza, kihimiza kifanywe? Ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipenda sana na akatuhimiza sisi. Sasa mara nyingi utaona kwamba hawawati sunna wale ambao kwamba wayua Hizi sunna zanasibishwa na nani? Ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mifano kupigia, lakini hata haistahiki, lakini lazima tupigiane mifano. Utakuta mtu hufanya jambo, ukimuuliza kwa nini wewe fanya hilo, kwamba bwana, mke wangu bwana apenda mimi nifanye hili. Lakini wewe bwana na bwana usihebu tafadhali, mimi najua mimi mwenyewe, akifurahika yeye ndo au mzee wangu apenda au bosi wangu apenda. Kila mmoja utaona sengine hufanya lile jambo na akiulizwa akataja fulani wangu apenda. Je, wewe mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wako na mtume wangu apenda mambo kama haya, wewe utakuwa vipi katika haya mambo? Kwa hiyo sunna si jambo la lazima, lakini ni katika kusikitisha Waislamu kawa huielezea hichi kitu kwa maelezo si, kama si ya si ni sunna tu. Lakini ni sunna ya nani ndugu yangu? Utamsikia mtu kimwambia si ni sunna tu, kwa nini lazima? Lakini ni sunna ya nani? Sema Mwenyezi Mungu hakuniafikia, au bado sijapata nafasi ya kuifanya. Lakini yale matamshi ambayo kwamba wewe yachagua ukayanena, si ni sunna tu, wewe nawe salala, utaona umeata faradhi, lakini umeata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye maana kutuambia fanyeni, lengo lake ifanywe na nani kiwa wewe hutofanya? Alaikum bisunnati, jilazimisheni kwa kuzifanya sunna zangu. Sasa ikiwa yeye ametutaka sisi tufanye sunna zake, kwa nini sisi tuwe twazidharau sunna zake? Ni kwamba huyu ambaye kwamba ameziweka hizi sunna bado kwetu sisi katika nyoyo zetu hayawa na kima ambacho kwamba chatakiwa. Sunna za swaumu. Sunna za swaumu ni nyingi. Kuna sunna za swaumu kabla ya kuingia katika swaumu. Kuna na sunna za swaumu ndani ya kuingia ndani ya swaumu. Kuna na sunna za swaumu baada ya kutoka katika swaumu. Sunna za swaumu, kitu cha kwanza ni sunna kuiandalia hii swaumu. Kama hivi Radio Rahma walivyoweka, hili ni jambo la sunna, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaelezea maswahaba kwamba haya mwezi uyao, mwezi utaingia, namna gani utajiandaa, usisubiri mpaka ukasikia kesho mwezi umeonekana, hivi Ramadhani tayari. La, sunna mwanzo ni kuiandalia namna ya kuifunga ile Ramadhani, na ndio ukaona maandalizi mazuri ni haya yaliyofanyika katika Radio Rahma, kupewa taalimi wewe ili ukifunga uiwe wafunga kwa misingi gani, watakiwa ufanye mambo gani, hutakiwi usifanye mambo gani, namna gani uifahamu Ramadhani, isiwe ni Ramadhani ya ada tu, Ramadhani Ramadhani, lakini Ramadhani je, kwako wewe yamo yale mambo ambayo kwamba yametakiwa ndani ya Ramadhani? Kwa hiyo kitu cha kwanza sunna ni kuweza kujua kwamba wewe umekabiliwa na Ramadhani vipi, umeiandalia Ramadhani, umeiandalia kwa yapi, umeiandalia kwa mambo gani? Kadhalika katika sunna kabla ya saumu ni atasahhur, ni kula daku. Na hii sunna tumeitanguliza kwa sababu kabla hatujafunga tutapata kula daku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku. Tasaharu, kuleni daku. Daku ni chakula ambacho kwamba chaliwa baada ya kupita nusu ya usiku. Daku ni chakula ambacho kwamba chochote, chakula au kinywaji, si lazima ule, waweza kunwa tu. Madhakata labanin, waweza kunwa hata tama la maziwa, juisi. Kula au kunwa baada ya usiku ukisha kupita nusu, hilo huitwa daku. Chakula chochote utakachokula kabla ya usiku kupita nusu si daku. Hilo tutaweza kukwambia kwa Kiswahili huitwa bembe, lakini haliitwi daku.
Kula daku ni sunna katika sunna ambazo kwamba tumetakiwa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tasaharu, kuleni daku jamanini. Kwa nini ya Rasulullah tule daku? Fa inna fi suhuri baraka, kule kula daku Mungu hukutilia baraka. Na hapa twatakiwa iwe nia yetu ni kupata baraka, sio bwana usisahau kuna mshadaku, mimi sipokula bwana nashikwa sana na ndaa. Ye hula asishikwe na ndaa, basi ndo hushikwa na ndaa sana. Kula kwa ajili ya upate ile baraka aliyoizungumza Mtume. Ni baraka gani? Lazima baraka iko. Fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kule kula daku kuna baraka. Ni baraka aina gani iliyokusudiwa? Ile aliyoikusudia Mtume swalla sallam, wewe kula, mimi nala, nia niipate ile baraka aloinena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tia nia hiyo, wafundishe wanao kadhalika, waambie haya, laleni muinuke mupate kula daku ili tupate baraka alioinena Mtume swalla sallam. Lakini utaona familia nyingi, hey, haya laleni mapema muinuke mule daku, hamtashikwa na swaumu. Wafundisheni malengo. Daku halikuwekwa kwa ajili ya kushikwa na swaumu, usishikwe na swaumu, baraka, upate baraka. Baraka ziko aina nyingi. Huyu wewe ni baraka gani aliyoizungumzia Mtume? Kula kwa nia ya wewe upate baraka. Kwa hiyo kitu cha kwanza kule kula daku ni sunna. Kadhalika ni sunna kulichelewesha lile daku. Lile daku ulicheleweshe. Kulichelewesha maana yake nini? Kila likikaribia alfajiri ni bora, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa sahihi alikiinuka, hadithi aliyopokea Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Na hadithi ya pili, tasaharna ma, hadithi ndio nilikuwa nataka hii, tasaharna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma qama ila salati qultu kam kana baina al-adhani was-suhur qala qadru 50 aya. Anena tuliinuka tukaladaku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha ndo tukaenda tukaswali. Akaulizwa baina ya kuladaku la Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuswali ilikuwa ni kipimo gani? Akasema ni kiasi cha mtu kusoma aya 50, lakini si kuzipiga mteu, kuzisoma warattilil qur'ana tartila, kuzisoma na huku kwa wewe kama wewe nikwambie nisomee barua na nikakwambia soma barua yako, tena barua ile imetoka kwa mtu mpendaye, mtu ambaye kwamba una hamu kujua habari zake, utaisoma vipi? Walillahi almathalul a'la. Yosikitisha Qur'ani, barua yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametaka tena akatuambia ndani yake hapo kuna maelezo muhimu mimi nimewaelezea, lakini sisi tukiifungua barua kama hii twaisoma vipi? Sasa kadri ya aya 50 kwa kisomo cha ule ambaye kwamba akiisoma Qur'ani husoma kwa kuizingatia, yamwambia nini, yamueleza nini, yamuamrisha nini, yamkataza nini. Tokuwa wewe uchache wa yambo nena kiasi cha kama dakika 20, robo saa, dakika 20 baina ya kula daku na baina ya mpaka yani kuingia alfajiri. Kwa hiyo kila likicheleweshwa lile daku tu, nikikupigia mfano, ni mfano, si ya kwambia kwamba mwisho wa kula daku ni saa fulani, si ya kwambia, mimi ni mfano nakwambia. Tukipigia mfano alfajiri huadhiniwa, sikwambii mwadhini wa kwanza, kukwambia alfajiri. Mwadhini wa kwanza sio alfajiri. Alfajiri ni ule mwadhini ukiadhiniwa wewe waweza kuswali alfajiri. Alfajiri tunene yaadhiniwa saa 11 na dakika 15, yani saa 11 na robo. Ina maana uzuri daku ikiwa ni hakika wale waadhini in time. Maana kuna wengine hungojea wakati mwanzo ukaingia wakaketi kama na dakika 5 ndo tena wakaadhini. Haitakiwi. Alfajiri atakayoadhiniwa kwenye time, kwa sababu ayue mtu kwamba hana nafasi ya kula kabisa. Kwa hiyo ikiwa huadhiniwa saa 11 na robo, udaku uzuri ule kwenye saa kuanzia wewe saa 10:30, 11 kasorobo, utaangalia wewe ule ulaji wako. Manake kuna watu nao kula huko kota, kiwa kula kwako hitaji robo saa, uzuri ule hapo saa 11 kasorobo, ili saa 11 umemaliza, upige pige mswaki kabisa, yalla ujiandae, pate na raka mbili za tahajjudi, alfajiri haiadhiniwe, ili ukiadhiniwa uswali na alfajiri kabisa. Kwa hiyo kila daku likichelewa ni thawabu zaidi kila lile daku ukilila mapema. Haliwi ni daku ikiwa usiku hauyapita nusu. Huanza kuwa daku usiku ukipita nusu, lakini daku bora ni lile ambalo kwamba litakuwa limekaribia alfajiri. Kwa hiyo kula daku ni sunna, kule kula daku na kulichelewesha daku ni sunna pia. Kadhalika ni sunna tajilul fitri, kufanya haraka kufuturu. Nini maana ya kufanya haraka? Yani tajilul fitri inda tahaqquqil ghurub. Umesikia, hakuna kilima cha kuadhiniwa hapa, hakuna kilima cha kuadhiniwa. Ni kufanya haraka kufungua mwadhini wakati munapokuwa mumehakikisha kwamba jua limezama. Jua likisha kuzama, manake watu sisi tumetukua ni mwadhini, leo tukusipoadhiniwa siku hiyo hatutokula. Au ule mwadhini hafai kule mpaka adhiniwe. Ala, mwadhini akisha kuhakikisha, wewe maana wewe ndio kuadhini, maana yake nini? Kwamba wakati tayari kula wewe mwanzo. Maana yake saa nyingine miskini hawaadhini, henda kiadhini akia kama maana koko za tende tu, tende yenyewe pia hakuna. Kwa hiyo ni sunna wakati tukisha kuhakikisha kwamba jua limezama, kursu shams, ule mzunguko, ule mkate wa jua umeshazama katika ardhi, hakuna tena, hata kama kumebakia bakia mwanga, lakini jua limezama, khalas, hapo ndiyo yatakiwa kufunguliwe mwadhini. Ni sunna tajilu, ufanye haraka ufungue, sio nene asubiri mwanzo, subiri tena kidogo, huipoteza ile sunna. Tajilul fitri, kufanya haraka kufungua. Ndio hii hadithi tuliyoisoma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atuambia la yazalu nnasu bikhairin, hawatowata watu siku zote wako kwenye kheri, ma ajalul fitra, maadamu watakuwa mwida ambao kwamba wao siku zote watakuwa wakifanya haraka kufungua mwadhini. Yani mwadhini yatakiwa ufunguliwe kwa haraka, tusicheleweshe kule kufungua mwadhini. Lakini nataka nitanabahishe katika ufunguaji mwadhini, kuna dua yatakiwa isomwe, kuna bismillahi tusisahau, kuna kufuturishana pale katika kufungua mwadhini. Wewe tukua tende, mpe mwendani wako na yeye atukue akupe wewe, ile mwaisabisha kama mmefuturishana. Sio watu wamekaa kufuturu, kila mmoja huvuta kwake tu. Angalia sambusa iko wapi, ye ziazi za karai humpelekea mwendani wake, yeye taka kina sambusa kina katlesi. La, mpendelee mwendani wako kheri. Kila ukimpendelea mwendani wako kheri, zile zizuri zizuri msukumie yeye, wajipatia thawabu bora. Kadhalika tusisahau bismillahi. Kadhalika tusisahau kwamba huadhiniwa. Manake mwadhini wa ambao husikitisha Ramadhani ni mwadhini wa magharibi. Mwadhini wa magharibi hakuna anaojibu, kila mmoja huambia umekula kwako. Ule mwadhini wa Ramadhani hakuna anayeitikia, hakuna anayeujibu. Si sawa. Hakuna katika sunna kwamba ni sunna usijibu mwadhini Ramadhani, la. Kama mwadhini wa Ramadhani na mwadhini mwingine ni sawa sawa, lakini mwadhini wa Ramadhani miskini haupati wenye kuujibu. Kwa hiyo sunna ni kufanya haraka, lakini ukihakikisha, ukijua kwamba kuna miadhini misikiti mingine huadhini mapema haraka sana, subiri utoke shakani. Lakini kukiadhiniwa tu bismillahi, uwete dua ambao kwamba iko athari wengine wameidhoofisha, lakini wengine hawakuidhoofisha, wamenena ni sahihi. Ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Bila shaka hakuna atakao kunena maneno haya yana shirki ndani yake, Hakuna atakao kunena maneno haya yana madhambi ndani yake. Masala ya kuwa hadithi imesihi au haikusihi ni mbali, lakini je, mwenye kuyanena maneno kama haya hapati jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja una maneno yake huyanena, wanazuoni tofauti tofauti ambayo hayakuthubutu katika hadithi. Yana mimi nimesoma taghrida ya imamu mmoja katika imamu wa haram na imesambazwa sana katika WhatsApp. Yuanena Allahumma, yani mimi kuelezea Kiswahili, e Mola, mimi nimenuilia kufunga mwezi wa Ramadhani na kuomba uniafikie, na ikiwa hukuniafikia, yani ikiwa mwenye kufa kabla ya Ramadhani, naomba uniandike na mimi katika walofunga. Hii hakuna hadithi hii, lakini kwamba alonena ni imamu mmoja katika maimamu wa haram, hakuna atakao kunena hii bid'a, hii haramu, hii kadhaa. La, maneno mazuri, bismillah. Hata kama yalinenwa na muuza mitumba au na muuza mai barabarani, sababu maneno mwenyewe tamu tamu. Lakini kuna watu wakiona watu fulani hunena jambo fulani hutaka kupinga tu, haitakiwi namna hiyo. Angalia yale maneno ni mazuri si mazuri, au pengine waweza kunena pia hii hadithi haikusihi, lakini maneno si mabaya. Usiitakidi tu kuwa hii ni hadithi, sawa? Ya adhimu ya adhimu, wataka kufungua muadhini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia hule anayefunga siku zote ana dawa hujibiwa inda iftarihi, wakati pale anafungua muadhini. Kabla hujafungua mwadhini pale kuna dua Mungu amekuwekea. Haya, kuna manake ile ndio penalty yako umepewa. Funga goli, angalia ni dua gani? Dua nzuri, ya adhimu ya adhimu, anta ilahi la ilaha illa anta. Maombi yako kwamba ni ighfir dhanba alazim, nifutie mimi dhambi kubwa. Fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim, hakuna weza kufuta madhambi makubwa ila ni ambaye ni mkubwa, na hakuna mkubwa kama wewe ya Rabbi. Wewe ufuta makubwa na madogo. Umemtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeomba au kwako kufutiwa madhambi si jambo muhimu. Wewe waona shida ni mambo mengine, madhambi si shida. Kwa hiyo wakati wataka kufungua mwadhini, usisahau kupiga bismillahi, usisahau kumkurubisha mwandani wako, usisahau kufunguza wendani wako mwadhini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yoyote, man fattara saiman. Wanazuoni wametofautiana katika fatara. Je, ni kumfuturisha au kumfunguza mwadhini? Manake saa ingine mimi naweza kukualika nikakwambia Sefu, ninakualika kufuturu kwangu, lakini wewe ukapata na jamaa akakwambia basi utafungua mwadhini kwangu. Upi atakaye kutukua thawabu katika hawa wawili? Naam, wa mwadhini.
Wa mwadhini.
Sasa mimi umekuya kufuturu kwangu tayari umeshafungua mwadhini. Sasa wengine wakatuambia yule anayefunguza mwadhini ndio apatao thawabu nyingi. Wengine wakatuambia la, yule atakaye kumshibisha, kwa sababu iko hadithi yatuambia man ashba'a saiman, mwenye kumshibisha mwadhini ni bait bait chembe wenyewe ni kifungua kinwa, lakini futari kule ndo maneno, ndo mechi yenyewe. Kwa hiyo yatakiwa dua kabla hujafungua mwadhini, na kama huipati dua hii, ni omba dua yoyote, muombe Mwenyezi Mungu kisha ule ile riziki. Kadhalika ni sunna baada ya kufungua mwadhini usome dua, yani baada ya kuwa umekula ukafungua mwadhini, kabla huyaswali kuna dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa ilayka anabtu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala ya wasi'a al-fadli ighfir li. Uwete dua kama hini. Na alhamdulillah, zamani bado iko baadhi ya misikiti, kila baada ya watu wakishakufungua mwadhini husomeshwa hizi dua, wakasomeshwa hizi dua ili wapate Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ona, wamwambia Mwenyezi Mungu laka sumtu, kwa ajili yako wewe tu mimi nimefunga, wa ala rizqika aftartu, na kwa ajili yako wewe tu mimi, na kwa riziki yako tu wewe ndio umefuturu, sio mnene kwa pesa zangu, kwa riziki yako ya Rabbi. Wa bika amantu wa ilayka anabtu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq, lakini wa thabata al-ajr. Baada ya kuelezea wewe Kwamba khalas, ilikuwa ikinipa tabu ni kiu imeondoka, mishipa nayo imelainika, iliyobakia ya wasi alfadli ighfirli, mwenye fadhila nyingi, mimi naomba msamaha. Yule kwa mimi nimefunga, lakini kufunga huku lengo na madhumuni ni kuomba msamaha. Kadhalika ni sunna katika kufungua mwadhini ufungue na tende. Ni sunna wakati wa kufungua mwadhini ufungue na tende, kwa hadithi iliyopokewa Salman bin Amir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka. Mmoja wenu akifungua mwadhini basi afanye bidii afungue na tende, hata kama ni moya. Na zile rutab ni bora zaidi kuliko tende kavu. Ikiwa hukupata utatumia tende kavu, lakini ukipata zile rutab ni bora. Ikiwa hukupata rutab, ni hizi rutab ni zile tende za bado rangi ya yellow zile. Kama hukupata utafungua hizi hizi tende hizi hizi ambazo kwamba huya makwetu, utafungua kwa hizo tende. Ni sunna kufungua na tende. Na kumbe si sunna tu, ni afya, ni afya kisiha. Huu mwili wahitajia, ukiwa umefunga sukari hushuka, hata kwa ambaye hana sukari, hata kwa ambaye hana sukari, asili alikuwa hakuna maradhi ya sukari, lakini ni mwili, hata mwili hakuna mtu ambaye hana sukari. Sasa kuna wengine sukari yao sasa imepasuka, ima hushuka ima hupanda. Kuna wengine sukari yao iko pale pale, enda system nzuri. Na ndio hata wanazuoni wakenda wakachunguza kwa nini kijana akizaliwa alikipelekewa Mtume swalla sallam akimpa tende au asali. Kijana akizaliwa tu akipelekwa kwa Mtume, Mtume humpa tende au asali. Wakakuta ule kijana akitoka kwenye tumbo la mama, kitu cha kwanza anaokosa mwilini ni sukari. Kitu cha kwanza anachokikosa mwilini ni sukari. Wakati wa Mtume hakuna kupimana, hakuna nini, wamekuya hawa kutakutia ila masala ya tahniki, hao huyu Muhammad imezidi. Wamekuta kwamba kweli kijana kitu cha kwanza kitoka tumboni kwa mamake, cha kwanza kinachopungua mwilini ni sukari. Ndio Mtume swalla sallam alikimweka tende au alikimweka asali kidogo tu kama kuiboost. Kwa hiyo ile tende pia ni sunna, mbali kwamba wanazuoni wameelezea faida za tende kwa ule ambaye kwamba amekaa ndaa siku nyingi, kisha tende ni chakula bora, kina madini kadhaa wa kadhaa. Ikiwa hakupata tende, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia fa in lam yajid falyuftir ala ma'in. Ikiwa hakupata tende, tende ni baraka kufungua nayo mwadhini. Ikiwa hukupata, na fungue na mai. Na uzuri tende ule kwa witri moya au tatu au tano au saba, kwa vile upendavyo wewe. Maanake kuna watu hawashibi na tende, waweza kula tende hata nusu kilo nzima, lakini tafadhali kiwa ni yako ndo piga nusu, sio ya msikitini. Wewe umekwenda ongeza tena nyingine, wewe takuongezewa tu, hujaliwa kununua. Mimi napenda sana tende, penda na kununua, usipende ya kupewa tu. Kwa hiyo ni sunna kufuturu kwa tende. Huna tende, ni sunna kwa mai, maji meupe. Hakuna mai meupe, sunna kwa mai ya rangi. Hakuna mai ya rangi, sunna kwa kitu chochote cha tamu. Hakuna kile kilioko mbele, lakini si sigara. Sinene kwa chochote basi wewe ukawa mimi nitafungua mwadhini, la haula wala quwwata illa billah, ila taratibu. Kadhalika katika sunna za kufungua mwadhini ni kumfunguza mwendako mwadhini. Katika sunna za saumu ni kufanya haraka kufungua mwadhini, na katika kufungua mwadhini ni sunna kufungua kwa tende, na katika kufungua mwadhini ni sunna kumfunguzisha mwendani wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia man fattara saiman, mwenye kumfuturisha. Na hadithi nyingine man ashba'a saiman, mwenye kumshibisha. Ni sunna kumfuturisha, ni sunna kumshibisha. Uzuri wa katika kumshibisha, hakuna uzuri zaidi kama wewe umwalike mtu, uwalishi wenyewe uwe ni wenye kupitia M-Pesa. Hii ndo futari nzuri.
Manake waweza kumwalika mtu tende ni hayo, ukamwalika mtu bwana ndio ufungue mwadhini, wewe umemwekea tende, kaimatiza shira, kaimatiza sukari, ye mzima sukari. Kweli futari ile ataisherekea? Lakini wewe bwana, namba yako ni ngapi? Namba yangu kadhaa, mtumie hapo ndani, zitaingia tende, zitaingia. Manake ni futari, hakuna mwenye mikono nayo. Ni futari rahisi, haina gharama, haina dhiki, haina kuwa sipendi, haina kumkalifisha. Wajua zingine waweza kunialika mimi, badala ya kuhamisha mimi sasa nalalamika nitoke tauni mpaka Nyali, mimi naifuata futari, sikuinunua huko au Likoni au sijui Changamwe. Lakini ile futari kumwambia Sef, bwana inshallah kuna futari inshallah nataka nikualike, sijajua ni siku gani, nipe namba yako ya simu kadhaa kadhaa kadhaa. Basi wewe nenda M-Pesa, wala usiwe na haja ya kumwambia bwana ni ile futari nilokuambia. Wewe muhimu hakikisha imemfikia, umeona pale imekuya, jina nani? Jina ni Izudin, khalas. Jina ni Sefu, khalas. Tajua hii futari imeshamfikia. Lakini kuna wengine bwana, kuna na amana mmekutumia, umeipata? Haya, toka kwangu hiyo. Wewe umetoa, Mungu ayua, umetoa, mimi ni yue. Kwa hiyo hii ndio futari ya rahisi. Na pengine wewe ule miskini umwalikao, waweza kumwalika maskini ukamwekea vyakula 50, katika zote pale hakuna hata kimoja kimtuacho, kwa sababu katika akili yake ana fikra, ana mawazo, sijui mimi mtoto wangu ahitaji kadhaa ndani ya Ramadhani, mtoto wangu ahitaji hili na hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo akili ya kula haiko. Wewe ataka kumtia furaha katika moyo wake kwa kumlisha chakula tofauti tofauti, lakini kumbe ungemtumia 200, 300, ile ingemtia furaha zaidi kuliko kumlisha chakula za kupikiwa kwa 2000 na 3000. Kwanza kumekuwa kuna israfu jamanini. Si sunna israfu katika kufuturu. Pikwa chakula karibia 10, we angalieni sasa, asubuhi hakutupwi chakula, lakini ngoja Ramadhani ingie. Nyumba kadhaa hutupwa majakula. Fanyeni kitu ambacho kwamba inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mungu hapendi israfu kabisa. Ni makosa kufanya israfu katika mavyakula. Ni sunna tawassu, kuwakundua wasokuwa na uwezo, lakini si kukundua na kwa futari tu. Watu wamekuwa akili yao ni futari, na wengi wengine na sallallahu salama wa afya wafanya mafkhara. Ngojeani mwezi fulani muje muangalie futari futari. Ya akhi, wewe wataka kumfanyia Mungu, fanya kwa njia iliyokuwa nzuri. Fanya kwanza tafuta wanaostahiki. Waweza kumwalika Sefu, ye Sefu mwenyewe nyumbani mkewe hapendi hata atoke. Na kuna watu hupita nyumbani kwako wakatamani uwaite, zengea hao wafuturishe. Pita barabarani, kuna watu wameketi hawana chakula, wafanyie take away. Lakini kuna watu wataka waonekane fahari, amealika kina fulani. Wengine enda kualika hata si Waislamu, ati kuna futari, akaalika viongozi wa kisiasa si Waislamu kamwe, hafutari yoyo alikuwa wahitaji. Na kuna Waislamu wahitaji. Kwa hiyo masala haiko kwamba je, haifai kumwalika so kwa Muislamu, lakini mualike wakati umekosa Waislamu. We kuna Waislamu tena wahitaji wanaohitaji zaidi, hukualika mkwenda kualika watu ambao kwamba wao hawafungi, wao si wahitaji. Nini upate uonekane shabah, kujifakhirisha. Jamani, ni Waislamu, tufanyeni ambayo kwamba yana first priority. Tuangalie ulawia ni vitu gani. Angalia yeo matatizo. Ukipita wewe ukialikwa harusi mahala, ukenda kwenye lile holi, wale waingiao huingia mbasi tu. Pale nje kuna watu humiza mate, kila atokaye kisha ameshikwa na matumbo ya degi. Badala ule mwenye harusi aambie bwana ngieni, hata kama mmekuya hamkualikwa, maadamu mmekuya mpaka mahala penye chakula, kwamba nyinyi mwahitaji, mwahitaji nini? Chakula, ingieni. Kadhalika umeweka futari, umeona watu nde, ima waingize, waona nyumba yako haistahiki kuingiwa na hawa, wataka waingia hawa watu kina fulani na alani wenye majina makubwa makubwa wa kuonekana kwenye TV waingize, lakini tukuwateka wewe wape nao hawa. Wallahi huyu pengine Mwenyezi Mungu atakufariji kwa kuwastiri hawa. Na ni wangapi hualika watu ambao hawastahiki, kisha ikawa wao huzungumza, siaona wallahi nimefanya futari kwa nia mwanangu angalau apate awe kuposwa, mwanangu apate, lakini siaona lolote.
Ulifanya ndivyo sivyo, hukwenda kuwazengea, hukuipeka ile sadaka mahala ndipo. Zengea ile sadaka uipeleke mahala ndipo, zengea ile futari uipeleke mahala ndipo. Muangalie kazi itakao kufanya. Kwa hiyo ni uzuri kuwasahilishia wale wasokuweza kufuturu ukawashibisha, na bora zaidi la utawapa futari kuanzia sasa. Mimi najua Seif hana uwezo, nikatukua bandali la unga, nikatukua bandali la sukari, nikatungua bandali la mtee. Sefu, hizi zitakufaa Ramadhani. Hii bora zaidi. Sefu atamani sasa yao kutangazwe, asikie Chief Kadhi amenena mwezi umeonekana mtana, sababu ayua alhamdulillah hali yangu sasa mzuri, Ramadhani na ije nilikuwa nafikiria tu mambo ya futari, sasa nimeshatia nia nitakwenda kuketi itikafu. Wewe waona ule kila akifanya ibada kwa furaha, wewe utapata thawabu kiasi gani? Jamani, tuangalie mahala gani tutapeka zile sadaka zetu, ni mahala gani tutawakundua wanaohitajia. Ambiwa mwate mtu anene salala, mimi shekhe lao watolea darasa hakuweza kunialika hata siku moja. Usimwalike, mwate alalamike. Kama wewe shekhe amekuja kwa ajili ya kutaka kula, mwate alalamike, lakini zengea wale ambao wahitaji, kila anaohitajia, na haswa ikiwa ni jamaa zako, haswa ni jamaa zako. Tena usiwe na tabia basi nyinyi mtakuja kufuturu hapa, wape wao wenyewe. Waona ukiwapa pengine watakwenda kununua marungi, maanake wengine marungi mpaka Ramadhani hawashibi na marungi. Haula wala quwwata illa billah. Mtamani wa mafuriko yaendelee kwenye marungi ya koko hiyo miti tu. Haya, twendeni katika mada yetu. La, ukiona huyu mimi nikimpa pesa atakwenda kununua marungi, mnunulie chakula. Na wengine pia hawana imani, henda akakitukua chakula akapelekea mwenye marungi wabadilishane. Subhanallah, hata tuisi ufanye dawa gani? Mpe mkewe, mwambie mke wako ampe mkewe. Manake haswa baadhi ya walaji marungi utakuta wake zao hulalamika kwa sababu senti hawapewi, na hawa wakipewa henda akamalizia hoko. Basi wewe tukua mke wako mwambie, mpelekee mke wa fulani angalau anunue chakula hii cha Ramadhani. Kwa hiyo katika sunna za saumu kadhalika ni kumfuturisha mwendani wako alofunga. Kadhalika katika sunna za saumu ni kukithirisha kusoma Qur'ani, kufanya kheri, kufanya kheri kwa jumla, kusoma Qur'ani. Kusikitisha, kuna watu hii Ramadhani wao hukwambia haswa, mi Ramadhani napenda kuwa busy. Busy kwa jambo gani? Ajishughulishe na hili na hili na hili mpaka mtana wote. Yani yeye amefunga mpaka amemaliza, hana dhikri, hana tilawa, hana kusoma, hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, hakuna kumswalia Mtume swalla sallam, hakuna kuleta istighfari, hakuna kuleta hata zile mashahada ambazo kwamba watu wamezoea kuzileta, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, mpaka mwisho wake. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina, ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina, ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya tawwab. Kuna wengine na utaona wamekasirika sawa msikitini kitu haya, kama hutukanwa au kama wimbo wa taifa. Ya jamaa, hebu mcheni Mungu. Hizi haya yote maneno tamu, maneno mazuri. Wallahi utaona mtu sengine kukianda hii imeinuka, mara wajahu muswaddan wa huwa kadhim, yani amekasirika kama kume pale hutukanwa Mungu au huimbwa kwaya. Nasallallahu salamata wal afya, na yote ni tauhidi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa wewe hutaki kuomba pepo? Kama wewe hutaki basi usikasirike, waate watakao. Jamanini, kuna baadhi ya mambo lazima tufungiane mato, mpe mwandani wako nafasi. Kwa hiyo upatilize wakati kwa kusoma Qur'ani, kuhudhuria madarasa. Kuna wengine hana nafasi hata madarasa, na akaenda darasani yeye henda kupata na usingizi. Utamwona amekuja msikitini, shekhe toa darasa, yeye amelala, amemfanya kama yule shekhe Sogora, naenda hospitali kalale au naenda hoteli. Ni kukosa heshima na mahala huelimishwa elimu ni alama kuwa wewe huna heshima.
Umekosa mahala pa kulala, kwenda nenda kwako uko ukalale. Usiye misikitini, msikiti utolewa darasa, wewe ukaya ukalala. Si adabu jamanini. Wewe utakubali mtu aye ofisini kwako, wewe ufanya kazi yeye alale? Basi pale misikitini kufanywa kazi ya Mungu. Misikitini haswa wakati wa madarasa, si wakati wa kulaliwa. Kwa hiyo ni makosa. Wewe umekuya, sikiliza darasa, wasikia usingizi, nenda kwako, umetolewa kwako, nenda pale ufanyapo kazi ukalale. Kadhalika kumsaidia, kuwasaidia dhal haja, wenye haja, wenye shida uwasaidie. Uende hospitali uangalie ni nani ambao kwamba wana shida. Lakini hapa ndugu Sefu, napenda kuna nukta muhimu napenda nitanabaisha, ingawa sio mada lakini ni nukta muhimu.
Naam.
Kuna watu hufuturisha watu kwa pesa ya zaka. Walivyokuwa mabakhili hawawezi kutoa chao kile kile cha zaka, hukumwambia, utasikia akimwambia bwana, katika pesa ya zaka nitolea 100,000 kwa sababu tutataka kutumia, kuna watu watakuwa wakija kufuturu kila siku hapa, kwa hiyo hiyo itaingia hapo. Haifai, ni haramu. Pesa ya zaka toa pesa, hufai kulishia watu, hufai kulishia watu. Kuna watu mabakhili hufanya ni ujanja, pesa yeye ni ya zaka, henda kanunua ndo akafuturishia. Futurishia yako haipungui, haitopungua, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Yeye henda kalishia watu kwa pesa ya zaka. Ala salala Muhammad. Ni mtu namna gani huyo? Kwa hiyo pesa ya zaka ni pesa ya zaka. Pesa ya zaka usitoe kwenye mchango wa mayatima, haifai. Pesa ya zaka usitoe kwenye mchango wa mayatima. Kuna watu hawawezi kusaidia kitu, basi mkia mchango wa mayatima ndo akatoe pesa ya zaka. Mayatima hawakutajwa kwenye zaka. Angalia ile aya ya zaka, iko kuna aina la yatima. Usitoe wewe, toa zako, usitoe katika zaka. Huwezi waambie sina, wala wasikushawishi. Mwenyezi Mungu hakumtaja yatima, lakini amenena mwenye maskini na fakiri na hawa sisi tumeambiwa tuangalieni mayatima kivyao na wale waliotajwa kwenye aya kivyao. Tafadhalini msitangamanishe. Kwa hiyo mimi hapa nimependa kutanabaisha kwa sababu tumenena ni sunna tausia ala aliyal, kuwakundua familia. Ehe, wakundue, lakini si kwa zaka. Wasaidie maskini, usifuturishe. Wengine hupika zakula wakapeka misikitini kila siku wakaonekana kumbe ni zaka. Makosa, makosa jamanini. Na ndio mali ya Kiislamu ukaona kharbatika kharbatika. Ukiona mali ya Kiislamu utaifishika, mara sijui yamepata police kesi, mara sijui yameingia dosari hili na hili, sababu mambo mawili, zaka hazitolewi namna itakavyo au amechukua riba. Moja katika haya mawili, haya ndio yanayoharibu mali ya watu. Naona wakati wenda, kwa sababu na nataka tufungue laini baada ya breki. Kadhalika katika sunna za swaumu, kuunga zao. Kuunga zao. Kuunga zao inatakiwa nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Angalia katika familia yako ni nani ambaye hana uwezo, mpekee chochote, hata salamu alaikum, hata kuyuliana habari, hata message tu. Kadhalika kukithirisha kutoa sadaka, kadhalika kukithirisha kuswali swali za tarawehe, na kila tarawehe itakuya kuelezewa ni rakaa ngapi na uzuri ni rakaa ngapi na iliyopokewa ilikuwa ni rakaa ngapi. Lakini mimi nataka nizungumze kwa jumla jamanini, kila ibada ikiwa nyingi ndani ya Ramadhani ni bora. Kila ibada ikiwa nyingi ndani ya Ramadhani ni bora. Na kadhalika wanawake jamanini, wanawake, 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 ndiyo Ramadhani mwatakiwa mkithirishe ibada, lakini ikiwa la mkifanya ibada majumbani mwenu ni bora. Mambo ya wanawake kutoka usiku usiku, jamanini, tupunguzeni. Kwanza mi haina amani.
Pili, mwanamke kila akiwa nyumbani akifanya ibada, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiza, hebu nisikiliza. Alikuwa mwanamke akamuuliza ya Rasulullah, akamwambia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi natamani kuswali na wewe nyuma yako kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam atamani kuswali na Mtume kwenye msikiti wa Mtume. Wewe niambia kwanza, una nani ambaye kwamba hapa waweza kumfananisha na Mtume? Wa pili, una msikiti gani waweza kufanana na msikiti wa Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuswali nyumbani kwako kwenye chumba. Unajua kuna nyumba, kuna na chumba. Kuswali nyumbani kwako kwenye sitting room ni bora kuliko kuswali msikitini mwangu, na kuswali nyumbani kwako kwenye chumba chako ni bora kuliko kuswali nyumbani kwako sitting room yako. Yaani hata pale nyumbani atakiwa kuswali, aswali mahala as a private, asiswali mahala kwenye sitting room ambao ataonekana na wengine. Mtume swalla sallam akamwambia hilo ni bora kuliko kuja kuswali na mimi fi masjidi hadha, msikitini mwangu hapa. Mwanamke usidanganywe, yafaa kwenda msikitini, lakini je, bora mwanamke aswali nyumbani au aswali msikitini? Wanawake fanyeni ibada sana, lakini kufanya ibada majumbani kwenu ni bora zaidi kuliko kufanya ibada sehemu nyingine. Kadhalika jamanini, wanawake shughulisheni sana zaidi na ibada kuliko kupika sana. Kuna wanawake wengine hawana nafasi hata kusoma juzu moja, yeye akiinuka jikoni mpaka ukimuuliza cha msingi, pika ziwili zitatu tosha. Hela jitengezee na wewe usikubali, jitengezee. Mwambie basi mume wako anunue nde, kama mume wako apenda mijakula mingi, mwambie pita marikiti pale utapata zakula tofauti tofauti, angata wewe andazi wili zitatu. Tuingie katika makruhati saum, mambo ambayo kwamba ni karaha katika saumu. Katika ambayo mambo ni karaha katika saumu ni kufanya hijama. Hijama yani kuumika. Si uzuri mtu akiwa amefunga aumike. Kadhalika si uzuri mtu akiwa amefunga kuna na maneno ambayo kwamba hayastahiki, si machafu lakini hayastahiki, hayakuongezei thawabu. Kutia stori za mipira, kutia stori au kuketi ukapoteza wakati kwa kuteza karata, sijui kwa kuteza dumna, sijui kwa kuteza keram, haitakiwi. So wakati wa Ramadhani ni wakati wa kupatiliza, si wakati tena wa magemu, dumna, sijui ludo, sijui kukete, sijui dama, sijui drafu. Ndio Ramadhani sasa, ndio wakati wake atakuwa yakitandikwa kwa nguvu. La, kuhifadhi wakati ni katika mambo ambayo kwamba si mazuri katika Ramadhani, kupoteza wakati ukawa kuna time hata huyuyu ufanye nini, la, haitakiwi. Kadhalika kuondaonda sana za kula bila ya sababu, kama ni mpishi hakuna neno, lakini wewe upite tu, hebu nionde iko vipi? Kadhalika kujipaka manukato kwa aliyofunga. Kwa nini? Sababu manukato yanasababisha kupandisha hisia, feelings, kuleta hisia ya matamaniwa. Na hii kwa mwanamume. Wewe mwanamke hutakiwi manukato siku zote, lakini siku hizi hakuna manukato ghali kama ya kike, na hakuna watumia manukato mengi. Wewe ukienda kwenye dressing ukiuliza mafuta ya Sheikh Izudin ni yapi, utaambiwa ni haya haya, baki yao ya mke wake. Ya wanawake mingi kushinda wanaume. Nasallallahu salama wa afia. Na angalau yangekuwa hutumika ndani. Pengine ukiuliza, mwambie mke wako, hebu nipigie mafungu ya nde ni yapi na ya ndani ni yapi, utaona stupa ziwili tu zimetolewa. Haya ndio hutumia ngiwa hapa ndani. Hizi stupa 98, hizi mimi hutumia wakati nikitoka. La haula wala quwa. Ukitoka usitie manukato basi paka Ramadhani wanawake wengine. Mpaka Ramadhani utapita mwanamke ufikiri atoka harusini kwenye holi, na yeye kumbe atoka nyumbani. Ramadhani yote hunukia mafuta mazuri. Mwanamke wewe, muogope Mola wako. Kwa hiyo kutoitia manukato Ramadhani. Ila wanazuoni wametuambia siku ya Ijumaa Ataitia hata kama Ramadhani kwa ajili ya ile Ijumaa. Lakini siku nyingine si uzuri kujitia manukato, hata Ramadhani, hata Ramadhani. Kadhalika kutopiga mswaki baada ya jua kupinduka, yani baada ya kuadhiniwa dhuhuri, si sunna kupiga mswaki. Kiwa huyapiga basi tosha, lakini ni karaha tu, si haramu, waweza kupiga mswaki, lakini si uzuri baada ya dhuhuri, baada ya kuadhiniwa dhuhuri si uzuri kupiga mswaki. Kadhalika ni karaha kufikiria mambo ya mapenzi. Fikiria siku nilipooa na mke wangu, pengine imeafiki huu mwezi gani huu kizungu?
Mwezi wa 5 Mei.
Mei. Haya, mwezi wa Mei, mwezi wa Mai huu. Si wengine na Mai, Mai tu sasa, na ishuke Mai inshallah kwa baraka na furaha.
Amin.
Wewe ikawa Ramadhani mathalan, harusi yako ilikuwa mwezi ilikuwa tarehe 20 Mei. Imeafiki mara hii tarehe 20 itakuwa tuko ndani ya Ramadhani. Sasa kwa siku ile time kama hii ndio nilikuwa natoka lunch na wife wangu. Fanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivyo. Basi wendao tu, wendao tu. Haitakiwi. Haitakiwi kufikiria mapenzi mtana wa Ramadhani. Usifikirie kabisa. Wewe umeambiwa kwamba msaumu ni yenye kuzuilia na mapenzi. Wewe ndio ukifunga, wewe ndio ufikiria mapenzi. Haitakiwi. Kadhalika kushiba ni karaha. Kula paka ukatakana. Mtume swalla sallam atuambia, mama la abnu adama wi'aan sharran min batnin, hakuyaza mwanadamu chombo ambacho ni kibaya zaidi kama tumbo. Yani kuliaza tumbo ni kitu kibaya sana. Kuna watu hula mpaka akakwambia bwana haya ruksa, subiri kidogo, sina nafasi hata kutoa pumzi, sijui ninakula kula vipi leo, hata sikujielewa. Ukujielewa umepanga mwenyewe, si uzuri. Jamanini, malengo ya saumu ni kuiondesha nafsi njaa. Lakini kuna watu safe, kuna watu sasa yao akenda akipima ana kilo 55. Ikitoka Ramadhani ana kilo 65. Sasa sisi alikifunga yeye huyu. Manake ile akifungwa mwadhini hukomboa yote. Komboa ufe, wajua ile usema wenyewe komboa ufe. Kadhalika ni karaha kukusanya mate mdomoni ili upate uyamize. Si makosa. Ile ikiwa yale mate, unajua mate hayatangui saumu, hayatakuwa katika kuelezea kutangua saumu. Sharti yake yasitangamane na kitu kingine chochote yasokuwa mate. Pengine watu wamekula katika meno kuna kumebakia bakia nyama. Sasa yale mate ukimiza yatakuwa yamemizika na nini? Na ile testi ya nyama, haifai. Lakini wewe wajua huna hakubakia bakia nyama safi, lakini ukakusanya yale mate yakusanya kisha mwenyewe. Si uzuri. Si makosa, lakini ni karaha. Hautakiwi ufanye namna ile. Ni karaha kufanya namna hiyo. Insha Allah Taala, baada ya tukirudi, mimi ningeomba moyo kwa moyo utufungulie simu na utupokelee masala, na kama yako ya kusanya kabisa tuweze kusaidiana kwa yale tutakayokuweza kuyajibu. Ahsantu.
Afwan, shukrani sana Sheikh.
Have you heard this before?
Brand new on Radio Rahma.
Napenda Sauti ya Rahma, napenda kwa hadithi yake mzuri, Qurani zote ambazo zilizoko ndani ya Sauti ya Rahma napenda.
Kuanzia asubuhi mpaka usiku mimi nasikia vipindi, napenda ile mawaidha.
Naipenda sababu mawaidha yake, vipindi, kasida na mapishi.
Nasikiliza Radio Rahma mawaidha, nasikia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sasa network huwa ikipotea.
Wallahi Radio Rahma ina mambo mazuri mazuri, vipindi vizuri pia navyovipenda.
Mawaidha yake, vipindi vyote ambavyo wanaleta wale mashekh tofauti tofauti wanaleta, mashindano yote ambao wanaleta, kasida.
Radio Rahma ni nuru katika jamii, sauti ya huruma ni yetu.
Wakati unaletwa kwako na Radio Rahma.
Tupate kwa App Store na Play Store au katika tovuti www.radiorahma.co.ke.
Sasa ni saa 3 kamili.
Muktasari wa habari unaletwa kwako na Radio Rahma.
Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, karibu katika muhtasari wa habari. Jina langu ni Samir Ali. Kamati ya watu 14 inayofaa kutoa mwelekeo kuhusu maafikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga imeanza vikao vyake hapo jana. Raila anasemekana kukutana na wanachama wa kamati hiyo na kusema kuwa watakuwa wanazamia shughuli ya kuratibu masuala 9 yaliyo kwenye mkataba huo wa makubaliano hivi karibuni. Na kwingineko ni kwamba wito unazidi kutolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta kutangaza mafuriko nchini kama janga la kitaifa. Seneta wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr amesema serikali haina budi kuchukua hatua hiyo ili kupiga jeki juhudi za kuwaokoa Wakenya wanaoendelea kuathirika kutokana na mvua kubwa na mafuriko maeneo mbalimbali. Seneta huyo kadhalika amedai kuwa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti majanga kwa sasa imefeli kuwanusuru Wakenya kutokana na kile anachosema ni usimamizi mbaya. Na kimataifa ni kwamba mwanasayansi David Goodall mwenye umri wa miaka 104 aliyesafiri kutoka Australia hadi Uswizi ili kujitoa uhai amefariki katika kliniki moja nchini Uswizi, shirika linalotetea haki za watu wanaotaka kufa limetangaza. Mwanasaikolojia huyo ambaye pia alikuwa mtaalamu wa mimea hakuwa anaugua, lakini alisema aliamua kujitoa uhai kutokana na kudhoofika kwa ubora wa maisha yake. Bwana Goodall alikuwa amezua mjadala kutokana na safari yake ya kutoka Australia kwenda kujitoa uhai. Muda mfupi kabla ya kifo chake alisema alikuwa na furaha kuhitimisha maisha yake. Hadi kufikia hapo sina la ziada, bali kutamatisha muhtasari wa habari. Mimi naitwa Samir Ali, tuungane tena ifikapo saa 4 kamili kwa muhtasari mwingine.
Muhtasari wa habari umeletwa kwako na Radio Rahma, sauti ya huruma yetu.
Hodi hodi wenyewe.
Jamani, karibuni.
Ah, mashallah, sherehe ya leo nakwambia itanoga.
Haya haya jamani, tuanzia wapi sasa? Mamake Saida, unga uwapi tuanze kutayarisha mahamri?
Ah, wauliza uko ile tena. Kumbuka, unga ni taifa kwa chapati, matobosha, mahamri, kaimati na mahamri yetu siku ya leo yatatokea mwa. Hebu hebu jamani, tuanze kutayarisha huo unga, time ya songa.
Kwa matokeo mazuri ya mapishi ya ngano, unga ni taifa kutoka Mombasa Maize Millers. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Ustadh Athman Muhammad Mwakuchengwa maarufu Swahaba anawatangazia hafla ya Madrasatu Taqwa iliyoko Likoni Approved siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi huu saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni. Saa 4 ni hutuba za wanafunzi, baada ya salati al-asri ni maulid, kisha kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema na kumalizia na mawaidha kutoka kwa mashekh. Nyote mwakaribishwa.
Mudhiri wa Madrasatul Fityatul Huda Ustadh Abdul Karim M Shabibi ana furaha kukualika katika hafla itakayofanyika katika ukumbi wa Toto Hall Nursery tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu, ikiandamana na tarehe 26 Shaaban Hijria kuanzia saa 10 alasiri. Madrasatu Taqwa iliyoko Changamwe kwa Hola ina furaha kualika kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofaulu siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi.
Kikundi cha da'wa cha kina mama wa Jomvu Kuu kinawaalika mama wote katika muhadhara siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi huu katika Masjid Rahma Jomvu Kuu kuanzia saa 4 asubuhi hadi baada al-maghrib, ikifuatiwa na itikaf wanaume na wanawake hadi baada salatu subuhi.
Lamu Islamic Trust Fund ikishirikiana na Taalim Self Help Group ina furaha kukualika harambee ya wakfu ya Markaz Al-Habib Saleh iliyoko chini ya uongozi wa Said Muhsin bin Said Ali Badawi. Harambee itafanyika tarehe 26 mwezi wa 5 siku ya Jumamosi kuanzia baada ya asri katika ukumbi wa Islamic Center. Mgeni wa heshima atakuwa mbunge wa Mvita Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir. Nyote mwalikwa. Ili kufanikisha harambee hiyo, waweza kutanguliza mchango wako kwa paybill namba 320283. Watolee sadaqatul jaria wazazi wako wapendwa.
Mudiri wa Madrasatul Alwiya Ustadh Mohamed Shahasi na walimu wa kushirikiana na wazazi na wahusika wa madrasa ya Alwiya wanafuraha kualika katika hafla yao ya kutoa zawadi na shahada kwa wanafunzi waliofuzu tarehe 13 mwezi huu baada ya salatul asri Jomvu kwa Bendumwe.
Kamati, walimu na wanafunzi wa Madrasa Taqwa Vuga Gomba wanafuraha kualikwa katika hafla ya kutoa zawadi na shahada kwa wanafunzi wa darasa la sita tarehe 13 Jumapili. Hafla hiyo itaanza asubuhi na kumalizika dhuhuri.
Mudir wa Madrasatul Badri Al-Islamia Kizingitini Ustadh Athman Suleiman Sheyumbe na walimu wa madrasa wanafuraha kualika hafla ya madrasa ya kuwapa wanafunzi zawadi waliofanya vizuri katika mitihani yao. Hafla itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Insha Allah hafla itafanyika mbele ya madrasa karibu ya Ali Sultana maarufu Chairman. Asiye na kanzu anaombwa aweze kubeba koti. Wote mwalikwa.
Madrasatu An-Nisa wal Muhajirina Al-Islamia ina furaha ya kualika katika hafla ya kuwazawadia waliofaulu pamoja na kukamilisha mwaka wa masomo na kufurahia neema ya Allah juu ya ilmu itakayofanyika tarehe 13 mwezi wa 5 siku ya Jumapili saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana. Hafla yenyewe itakuwa katika holi la Baluchi. Madrasatul Azhar Sharif ina furaha kualika katika hafla ya kutoa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema katika masomo yao. Hafla hii itakuwa tarehe 12 mwezi huu siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana hadi jioni.
Wazazi, walimu na wanafunzi wa Madrasatul Faruq Kaloleni Chalani wanafuraha kualika katika hafla yao itakayofanyika tarehe 13 Jumapili mwezi wa 5. Wanafunzi waliofaulu watapewa zawadi na shahada zao. Nyote mwakaribishwa.
Familia ya Mahrus imewakumbusha walimu wa madrasa zote za Lamu kuwa mfungo wa watoto itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu siku ya Jumapili saa 8 mchana hapo shambani kwao. Mfungo ni wa watoto peke yake.
Sheikh Abdallah bin Shahbal pamoja na Ustadh Matano Ali wanafuraha kualika hafla yao ya kwanza ya Markazul Azhar ya kuwapa zawadi wanafunzi waliofaulu katika mitihani yao itakayofanyika siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 5 kuanzia saa 3 asubuhi katika ukumbi wa madrasa ya Azhar, yaani msikiti mdogo wa zamani Kongowea. Kuhudhuria kwako ni kujenga Uislamu, wote wakaribishwa.
Msikilizaji, dakika ni 10 baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki, insha Allah. 0721108666 na 0733396669. Laini zetu za hewani moja kwa moja kwa rafa ya kawaida 0713230198. Laini yetu ya WhatsApp 0705333888. Kama unalo swali, maoni, rai yote, bila shaka fursa yako kwa hivi sasa kuweza kushirikiana nasi katika awamu hii ya maswali kwa majibu. Radio Rahma, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jumaa mubarak.
Lana walakum.
Inshallah kwako pia.
Haya, Muhammad kutoka maeneo ya Old Town.
Naam.
Namuuliza Sheikh Izudin, kwanza nampongeza mashallah, na napenda sana katika mawaidha yake. Nauliza hii hadithi, hebu nitaka unitafsirie kwa yani tafsiri yake ina tafsiri vipi? Hii inasema inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Alafu swali la pili nauliza, je, ni jambo gani Mwenyezi Mungu hulipenda zaidi kwa mtu ambaye anayefunga? Jambo ambalo lampendeza Mwenyezi Mungu zaidi ambayo mtu anayefunga. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu ambarikie. Suala naona halikuambatana na masala, lakini tutalijibu. Ameulizia hadithi, si hadithi, ni aya. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba swala ina wakati ambao kwamba umeshakutwa kutwa, huwezi kuukundua utakavyo wewe. Yani umeshapangiliwa swala zimepangiliwa wakati wake maalumu. Asubuhi na wakati wake, huwezi kuiswali sio wakati wake, kwa kuitanguliza au kwa kuichelewesha. Adhuhuri na wakati wake, huwezi kuiswali kabla ya dhuhuri wala huwezi kuiswali baada ya dhuhuri, ila kwa dharura ya ambayo kwamba itakufanya uweze kuswali kuichelewesha iwe baada ya dhuhuri. Alasiri ina wakati wake, huwezi kuiswali kabla ya alasiri wala huwezi kuiswali baada ya alasiri, ila kwa dharura zake ambazo kwamba zitakuwezesha tu uiswali kabla ya wakati, huwezi kuiswali baada ya wakati. Magharibi huwezi kuiswali kabla ya magharibi, hakuna sababu hata moja itakufanya wewe uweze kuswali kabla ya magharibi, lakini waweza kuiswali baada ya magharibi ikiwa zile dharura zimekubaliwa na sharia. Ishai waweza kuitanguliza ukaiswali kabla ya wakati wa isha, lakini huwezi kuitanguliza ukaiswali baada ya swala isha, hakuna sababu kabisa itakuwezesha. Kwa hiyo ni maana Mwenyezi Mungu atuambie inna salata, hakika si jingine, hii ni swala, hakika ya swala kanat, iwe yani imekuwa, ala almu'minina, kwa kila ambaye kwamba ana imani, kitaban mauquta, ni faradhi ambayo kwamba imewekewa wakati wake maalumu. Kwa hiyo mwenye imani hujaribu kutekeleza hii faradhi katika wakati wake maalumu. Haya masala ya kufungamana na swala. Masala swala alouliza kwamba ni jambo gani alipenda zaidi Mwenyezi Mungu kwa mwenye kufunga, kulipenda zaidi, wallahi sijui ilikuwa amekusudia nini, kwa sababu iko hadithi la khalufu famu saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, kwamba harufu ni nzuri zaidi, harufu ya mdomo ule mwenye kufunga yapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Haimaanishi kwa Mwenyezi Mungu apenda harufu mbaya, lakini amaanisha kwamba Mwenyezi Mungu hichi kitendo chako cha kufunga, hata ile harufu yako itokao kwenye mdomo ambayo kwamba twaita ni harufu mbaya, kwa Mungu pia ina thamani. Na hapa pia kuna nukta nimesahau kuitanabahisha. Haimaanishi kuwa wewe mdomo utakuwa wanuka kila saa ndio ukasukutue. Ni moja katika karaha, si uzuri kwa mwenye kufunga kusukutua bila ya haja. Kusukutua ni wakati wa kutawadha. Kadhalika ukitawadha hufai kufanya mubalagha. Ni karaha kufanya mubalagha. Mubalagha ni vipi? Yani ukitia maji fanya go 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 go. Haitakiwi. Ukifanya namna hiyo hata kwenye kufunga, ukifanya namna hiyo kwenye kutawadha, kutawadha siku zote ni sunna. Kama hivi sasa mimi sikufunga, uzuri nikitia maji nifanya go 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 go, lakini nikifunga si uzuri. Nikifanya maji yakienda hata kwa bahati mbaya, saumu imekula kwangu. Maana imekula kwangu, maana yake nini? Imechanguka, imetanguka, imevundika ile saumu. Kwa hiyo si uzuri kusukutua kila saa, na si uzuri ukisukutua ufilikishe maji huku. Kwa hiyo ni mimi wanu kwamba kitu ambacho kwamba harufu yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ule mdomo wa mwenye kufunga katika kufunga. Lakini ni jambo gani? Wallahi Sefu lieke hilo swala, atakayekuja mbeleni mpe kabisa apate amjibu ndugu yangu, au aweza kunipigia mimi simu baadaye nikamjibu kwamba ikiwa liko si likumbuke.
Aha. Naam. Aha. Inshallah.
Bismillah.
Radio Rahma, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bwana Seif Mgais na Ustadhi Izudin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu
Juma Karim.
Naam.
kwako pia.
Ahmed kama nikiwa kaunti ya Lamu.
Naam.
Ustadhi Izudin, kwa mfano mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani ama saumu yoyote, nimepitikiwa, nimeingia ndani ya nyumba, nimetoka jua kali. Sasa siku nimesahau kama ilikuwa nimefunga, nikiingia nimekunywa jagi zima la maji, kisha nikija nikikumbuka kumbe nimefunga, hii saumu yangu itakuwa iko.
Naam.
Na swali la pili, kwa mfano mimi nimepanda matatu naelekea kama Bamburi, Kisauni ama mahali popote, kumepanda mwanamke pale kwenye ile matatu amevaa uchi uchi, hata we mwenyewe una hawa kumwangalia, yani huna uwezekano kumhepa, mumekaa pamoja kwenye ile siti moja, huyu mwanamke kama huyu wa somo yangu itakuwa iko.
Aha.
Shukrani.
Asante. Kabla kujibu haya masala ningeomba ajaye moja kwa moja tu, salamu alaikum, swala langu ni kadhaa, hichi si kipindi cha unga ni kadhaa. Hatuna haja ya majina wala uko sehemu gani, muhimu tuna haja ya suala kwa kukava ule wakati.
Naam. Aha.
Suala la kwanza ni mtu amesahau kwamba yeye amefunga, akala au akanwa, akafanya jambo lolote ambalo kwamba hatakiwi, akalala na mkewe mathalan, mke na mume wenyewe wamesahau, wakafanya tendo kwa kusahau.
Haina neno. Mtume swalla sallam atuambia yoyote mwenye kula au kunwa kwa kusahau, falyutimma saumahu, na itimiza saumu yake, fa innama at'amahu rabbuhu wa sakahu, ni ofa Mungu amekupa. Lakini iwe ni kweli umesahau, sio umeisahauzisha, ngoja nifanyie kana nasahau. Wewe jua mwenyewe. Kwa hiyo yoyote atakayekula kwa kusahau au kunwa kwa kusahau, licha kunwa jagi moja nanywe ndoo zima au keni zima la lita 20, hakuna neno. Na pia napenda hapa kutanabaisha, ukimuona mtu yuwala mtana wa Ramadhani au yuwanwa, angalia ule mtu, yawezekana njeuri au ni sahau. Ikiwa ni sahau, Sefu umesahau wewe, umemkatia ofa, mwate ajipige mpaka ameiteremsha ile tupa, ndio mwambie boss, Sefu ni vipi bwana, humo kwenye somo? Unajua nina shazoea nikipita hapa bwana mpaka nipate ya nusu lita. Sasa maskini handa kufunguliwa ile juisi, kieka mdomoni tutamamua, wewe umkumbushe. Senti zimekwenda na ofa umemkosesha maskini, alikuwa ofa ya bure, mwate ajipige yale maziwa mpaka yamalizike. Akishakuwa ile alhamdulillah. Ehe, ndugu yangu Sefu, hukufunga wewe leo? Nafunga, mbona una nasahau. Basi hakuna neno, endelea. Mtume swalla sallam anena faliyutimma saumahu, aikamilisha ile saumu yake. Fa inna ma at'amahu rabbuhu wa sakahu, Mungu ametaka, amemjalia, amempa ofa hiyo. Lakini wengine hawasahau, kama mimi sijajaliwa Sefu, umri wangu kusahau, na nilikuwa natamani. Swala la pili atuambia ameingia kwenye matatu au kwenye basi, ndio yalivyo haya. Ameketi na mwanamke, mwanamke amevaa sampuli sampuli. Je, saumu yake? Manake hili swala limeulizwa kama Ramadhani tu ndo haifai. Utaona watu Ramadhani hataki kuketi na mwanamke kwenye matatu kwamba ni Ramadhani, lakini malanti hutafuta swaka, angalia kwenye siti kuna demu uko wapi, ende akajipeleke pale pale. Lau ingekuwa sisi wanaume huwakimbia wanawake na wanawake hutukimbia sisi, tungeishi maisha mazuri. Sasa swala yeye unena, je, saumu yake iko? Ikiwa wewe utamwangalia, kwani jamanini, mtu akivaa tupu na wewe lazima umwangalie? Kwa hiyo uzuri, mimi nishawahi kuandika makala haya kwenye Facebook. Nikaandika, si lazima mwanamke avae hijabu, lakini ni lazima wewe macho yako yavalishe kabisa.
Hijab.
Wewe hata tembee tupu, lakini wewe kwani kila ngojea ukiona mathalan ukiona kitu, ukiona jini utafungua tena macho yako angalie tena uzuri, utafanya nini?
Tangalia kando.
Au umeona choo chini utakiangalia tu, utanena macho hayana pazia, wewe ukae uangalie choo tu, uangalie choo tu, utageuza uso na kile zaidi ya choo. Wewe huuliza saumu iko, huulizi imani iko. Ile hukumaliza. Mtume swalla sallam atuambia an-nadharu sahmun masmumun min sihamil iblis almarjum, kutazama kule kuangalia ni chembe kitoka nacho na ibilisi ambaye kwamba ni marjum, alofukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anena katika hadithi, yoyote mwenye kuata kutazama kwa ajili ya kuniogopa mimi, basi mimi humbadilishia kule kuwa alikuwa atazame mabaya, humbadilishia halawatan yajidu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi, humbadilisha nkampa imani ambao kwamba imani ile ataipata tamu testi yake ndani ya moyo wake, kwa kuwa yule atakuangalia nadhar mtazamo wa haramu. Kwa hiyo wewe kama matatu akipanda yeye hakuna mahala pengine la keti na wewe, shuka wewe maadamu si mwituni. Mbona bwana wewe unasema wenda Mtwapa washuka hapa Bombolulu, mwambie niloniteremsha ni hii, ni afadhali niende kwa miguu kuliko kuketi na huyo. Usiogope kukosa saumu, ogopa kukosa imani. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo ikiwa utatazama kwa matamaniwa, utaondosha thawabu zako za saumu. Ikiwa wewe utafunga mato, haitokudhuru saumu yako. Bismillah, twende swala lingine.
Rama, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum
Wa
Assalamu
salam wa rahmatullahi wa
shekhe,
warahmatullahi wabarakatuh.
barakatuh.
nitali zenu hapo sasa Muzaid na shekhe wako hapo.
Hatuna neno.
La, napenda maneno yako kia Mungu yasikitisha sana.
Mwenyezi Mungu akubarikie.
Mimi amin inshallah sote. Mimi naomba swali kidogo shekhe,
Bismillah.
nipo jamani kidogo shekhe, Tanzania.
Ehe.
Nasema Mfano mtu na mimi nakula wa mtu yaani mtu yote aliye marungi shekhe, akasema baada ya kuswali dhuhuri ama baada ya kuswali la asra ametema ile marungi, ametema sema akija kutoka kuswali atakuja kurudia marungi. Je, ile swala yake itakuwa inasihi shekhe? Alafu naam, alafu swali la pili nauliza, kwa mfano mtu anashika msahafu shekhe, akasema nawacha ile marungi, akashika msahafu ima kibahati mbaya ima kiasira.
Naam. Ehe.
Je, alafu miko naudu lakini sikutawadha, naudu kashika msahafu kasema naacha marungi. Je, itakuwa nafanya
Unaudhu bila kutawadha, hiyo kali marungi kweli hayo. Hiyo ndo raha ya marungi.
naam?
Hiyo ndo raha ya marungi, unaudhu na hujatawadha. Ehe.
Ngoja kuulize shekhe, yaani ngoja
Nishaelewa mimi, nishaelewa. Haya, nishaelewa. Asante, hata nikujibu.
ajua vipi, ngoja kidogo,
Naam.
Aha.
ajua na swali sala na udu ya ile ya sha ile hii nashika msahafu kasema ile utawache marungi.
Aha.
Je, itakuwa inasuhi? Nimeshawacha marungi afu karudi tena marungi, karudia marungi, itakuwa na so itakuwa sababu ya.
Inshallah.
Haya, hata nikujibu.
Shukran sana.
Masala ni kweli masala ndio ya mada. Masala ya kuwa mtu alikuwa kila marungi saa 8 alasiri kaadhiniwa akatema. Kwa hiyo mimi sisi yale marungi huwafanya nini wale wa marungi? Maana yake huona watu tofauti tofauti. Mimi nitakwambia tu in general, si marungi tu. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Tusiswali ila tukiwa tuko full, munahitaji, yani akili iko timamu timamu, hupelekeshwi wewe. Manake kuna watu waweza kuwa ametumia kitu fulani kisha akasema leo najisikia kuswali kweli, kumbe si yeye. Yatakiwa wajua, jamanini, tufahamuni, swala si jukumu. Sisi tumetukua swala ni jukumu. Ngoja bwana nikaipige raka zangu nne mara moja nimalize. Si mzigo swala. Swala ni uwalishi baina ya mja na Mola wake. Wewe yua pale unapokuswali kwamba Mungu amekuita ndo tuzungumze, ndo zungumze na mimi. Wai wewe enda, hebu wewe niambia mimi, bila shaka kuna wengi watamani wapate nafasi, walillahi almathalul ala, wapate nafasi waalikwe na kiongozi fulani na mkubwa fulani akazungumze naye. Hebu kuwa mkweli, wewe kiongozi fulani amekualika siku hiyo, utakula marungi uende kuonana naye?
Huwezi.
Kwa nini? Wajua kwamba mimi sitaki nende niko full steam, au kwa lugha nyingine full handasa. Wewe Mwenyezi Mungu ajua utakutana naye. Yaani wewe ndio ukale na marungi, wewe ndio na akili mbili, moja ya kwambia umetawadha na unaudhu na huyatawadha. Kwa hiyo mimi nyi wenyewe kila mimi nitawapa hukumu general, kila mmoja awe mkweli na Mola wake. Kweli pale uendapo kuswali akili yako iko namna gani? Kama ulikuwa hukula marungi akili yako ingekuwa namna gani? Jua wewe enda kuzungumza na nani na wazungumza naye kwa akili gani? Wewe jua kwamba innamal musalli, kama alivyotuambia Mtume, munaji rabbahu, anayeswali yuwazungumza personal. Wajua maana personal, yani wazungumza naye direct, wazungumza Mola yuwazungumza na wewe. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, atazame mmoja wenu, aangalie mmoja wenu atazungumza naye vipi Mola wake, wazungumza naye kwa moyo gani, wazungumza naye kwa akili gani, wazungumza naye kwa reception gani, wazungumza naye kwa heshima gani. Wewe yua wakati ule ni ofa Mwenyezi Mungu amekupa, ndo mja wangu wataka kuzungumza na mimi, tawadha uye basi. Subhanallah. Lakini kwa nini tukawa twatukulia ni jukumu, twatukulia bwana mimi sijaswali bwana nasikia kuchoka, waona kama yani wewe umetekeshwa mzigo. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atupe imani za kisawasawa. Ama masala ya kushika mswahafu kuna na mimi sitokula tena marungi, kisha ukala tena marungi. Wewe ulishika mswahafu wewe mwenyewe uko fuli marungi. Sasa kweli marungi atakubali uate marungi kwa kushika mswahafu? Ikiwa umemwahidi Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuahidi insha Allahu Taala kwa kitabu chako hichi sitorudia tena, ukirudia utakuwa umevunja ahadi yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Hakikisha marungi yasikuteze shere kila saa, mara ngoja nikashike mswahafu niseme sirudi tena, mara tia azma. Ramadhani yaja hini, Insha Allahu taala. Ya Rabbi, hii Ramadhani iwe ni mumahis, ni yenye kufuta madhambi, ni yenye kufuta ada mbaya, ni yenye kufuta dasturi mbaya. Mimi nitaanza tarwidh, kujizoezesha sasa, niate kila lile baya, niate kila lile ovu, niate kila ada ambayo kwamba haistahiki, kwa ajili insha Allahu taala, kwa ajili hii nafasi Mungu alionipa ya Ramadhani ya kufanya mazoezi mazuri, nikitoka insha Allah sirudi tena. Na cha kukusaidia ni kukurubia pale sehemu ambayo kwamba pata kukurubisha na kukukumbusha na ile sehemu uliokuwa uko maskani zile za marungi zikimbie, ile duka la Meru ulikuwa ukilipita pita kwa upande mwingine, najaribu badala ya ile wakati ulikuwa ukifanya jambo lile, weka kitu kingine chenye kushughulisha, ndio utaweza. Naam, suala tuendeni moja kwa moja bila kueleza mimi fulani na kutoka mahala fulani. Bismillah.
Inshallah, moja kwa moja tukielekea katika jumbe, anasema namuuliza Sheikh, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake walikuwa wakiukaribisha vipi mwezi wa Ramadhani? Kwanza. Pili, je, nini hukumu ya mwanamke anayejipaka lipstick ndani ya mchana wa Ramadhani?
Jazakallah khair. Suala, Mtume swalla sallam na masahaba walikiukurubisha vipi mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu wao walikiishi siku zote ni siku za kukurubisha Ramadhani, walikiishi kwenye taa. Wajua matatizo ni sisi tuliokuwa, kuna siku twaishi ni ibada, kuna siku twaishi si za ibada, lakini wao walikiishi siku zote ni za ibada, ila Ramadhani walikizidisha. Ramadhani walikizidisha, lakini siku zote wakiishi ni za ibada, lakini Ramadhani wakizidisha. Sasa Ramadhani kuna wakipunguza ile mambo ya anasa ambayo kwamba ni yafaa kisharia, yafaa kisharia, lakini wakiyapunguza kwa kuketi misikitini sana, kwa kusoma Qur'ani zaidi ya ile wakati walikisoma, ndio walikuwa namna hiyo. Masala ya mwanamke kupaka lipstick Ramadhani, si nimekwambia mimi Sef, Ramadhani jamanini, haiharamishi ambacho kwamba kilikuwa ni halali malanti, wala Ramadhani tusiate haramu kwa ajili ya Ramadhani, tuateni haramu kwa ajili ya Mola wa Ramadhani.
Naam.
Na ndipo hapa utaona pengine mtu suala uliza, kwa nini huyu Ramadhani alikuwa mzuri, baada ya Ramadhani amerudi kama alivyo? Kwa sababu yeye mwenyewe alitiania kwamba mimi na hata kwa ajili Ramadhani imekwisha.
Ya Ramadhani.
Ni yeye mwenyewe alijifunga. Wajua sisi tujifunga sisi wenyewe, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niafikie kwa ajili ya Ramadhani, na Mungu kuafikie. Ikimalizika wewe mwenyewe ni agreement ile, lakini ya Rabbi, kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yangu na kuomba ya Rabbi unijalie mimi nisiate tena swala. Ya Rabbi, kuanzia sasa mpaka kufa kwangu usiniate tena mimi nikawa nitakuwa mwenye kutoka na lipstick. Lini mwanamke ameruhusiwa kutoka na lipstick? Mwenyezi Mungu atuambia wala yubdina zinatahunna, wasijipambe. Wanawake wakitoka hawafai kujitia wanda, wanawake wakitoka hawafai kujitia lipstick, wanawake wakitoka hawafai kujitia manukato. Sawa Ramadhani, sawa nde ya Ramadhani, haifai, ni haramu. Ayyuma mra'atin kharajat muta'attira mutazayyina famarra ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Mtume ameweka clear, mwanamke yoyote atakayekwenda kazini, mwanamke yoyote atakayekwenda hospitali, mwanamke yoyote atakayekwenda popote, na yeye ana lipstick, ana wanda, amevaa buibui lina pambo, huandikiwa amezini. Kwenda kuzini, kurudi kuzini, na kule kila mwanamume mwangaliao ni zinaa. Wewe jipambe, usimwogope Mwenyezi Mungu, muogope bosi wako kazini, mwambie asa kazi utafanyaje? Utafanyaje? Utakwenda kuona moto huko, ndo utajua ufanyaje. Fanyaje? Wewe jishibishe uzuri, angalau moto upate kuchoma manyama. Haifai kutia lipstick Ramadhani, haifai kutia lipstick nje ya Ramadhani, ni haramu, ni haramu. Mwanamke hajiuzi, mwanamke uza bidhaa, usijiuze wewe. Kwa hiyo haifai ndani ya Ramadhani na haifai nje ya Ramadhani.
Inshallah. Nasema baada ya salamu ndugu yetu kutokea maeneo ya UK, United Kingdom, bila shaka nauliza, je, maji yanayomtoka mwanamke kila siku, je, ni najis na yabadilisha udhu?
Yabatilisha. Mwanamke una tabia, Mwenyezi Mungu amemjalia tupu yake ina tabia ya kutoka umaimai. Sasa kiwa kuna mai ambayo hutoka mwanamke mwenyewe hajihisi, kuna na mai hutoka kwa matamanio.
Naam.
Mwanamke akimake feelings, si ndio mnaita namna hiyo?
Aha.
Kuna mai fulani na Mwenyezi Mungu amemuumba, kwa sababu mwanamke ni mahala pa reception. Sasa yeye lazima kupatikane umaimai fulani ili ule kumwandalia ule mwanamume urahisi wa kuingia. Sasa ikiwa yale mai ya matamaniwa, manake sisi maji yanayotoka katika tupu ni vitu vitatu.
Pamoja na mikojo ni nne, ni manii na madhii na wadii. Kuna manii haijajulikana ni sperms. Kuna madhii ni maji hutoka mazito mazito kidogo, lakini ni meupe. Ni mazito lakini ni meupe. Haya hutoka inda thauranu shawa, wakati umehisi umepatikana hisia fulani, umepatikana hisia fulani ya kuhisi matamaniwa, kisha hukupata kutenda lile tendo la matamaniwa, kuna mai hukutoka meupe lakini mazito mazito. Kuna na wadii. Wadii ni maji meupe hutoka ima ukibeba kitu kizito au ukiwa umechoka sana, na sana hutoka baada ya kukojoa, hukutoka meupe na kama mikojo. Haya ni maji ambayo kwamba ndo hutoka wanaume sana. Alafu mwanamke Mungu amemwekea kuna jeli humtoka. Sasa kuna yanayotoka kwa matamaniwa, kuna yanayotoka kwa ajili ya tabia ya majasho. Si kuna watu wana tabia ya majasho kutoka sehemu fulani maji mingi, yeye hutoka kwenye tupu. Ikiwa ile maji yakimtoka yuwapata hisia, yani ahisi wakati akiwa amepatikana na matamanio ndio yamtoka mai kama haya tutaita ni ayangalie yakiwa ni mazito na lazijun. Lazijun maana yake yavata kama kamasi, sijui mnahitaje kile kitu kikishika hivi kama gamu vile kidogo, kuna hunatanata.
Kunata.
Haya tutamwambia ni madhi, maana madhi ni najisi. Lakini akikuta ni maimai tu namna hini hini, haya rutubatul farji almar'a ni tahir. Umaimai wa tupu ya mwanamke ni tahara, haitangui udhu, ni tahara, haitangui saumu. Maanake kuna wanawake wana tabia sana ya kutokwa na maimai, sio mai ya matamaniwa.
Taibu. Radio Rahma, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza swali likiwa sikunena jina kisha nikakosa adabu hapo, utamjua ni nani shekhe wetu? Huyu ni kijana Shedu wa Zipingoni, Kilifi County. Shekhe, jazakallah khair. Sasa hutaki yote haya we shekhe, lakini hilo lalo swali utanijibu baadaye. Shekhe, mimi nimempenda mtu katika Ramadhani, nikamwambia I love you, nitakuoa inshallah jioni, na pia kumuita bibi yangu ambaye yuko mbali, kamwambia ndoo bwana, jioni leo usikose kuja, yuko Mombasa, mimi niko Zipingoni hapa, usikose kuja leo, mimi nina hamumu leo, lazima tuwe pamoja leo jioni. Je, hii itanitangulia saumu? Wa jazakallah khair.
Kama wewe shebe kutangulia, hata ukanena licha ukanena, hata ukawa uko hapo hapo kutangulia. Ala kuli hali, je, suala tuliuliza namna hii, vamezoana wafaa kuzungumza mapenzi mtana wa Ramadhani? Tuzungumze in general, manake mke ampigie simu mumewe au amtumie text message, leo bwana, please punguza punguza kasi, yeo mimi nitaka tuswali tarawehe mimi na wewe. Najua makusudi ya tarawehe hapa, tumekusudia tarawehe gani? Lazima tusiye tukazungumza namna hii, wengine wako bado wako kwenye swaumu. Je, yafaa? Ni karaha kama tulivyozungumza huku nyuma, kufikiria mapenzi na kuzungumza mapenzi na nikinena mapenzi si kwa wapenzi, kwa wanaostahiki kufanya mapenzi. Nafikiri tuelewa tukinena wanaostahiki ni kila ambao kwamba wako ndani ya ndoa ndo wanaostahiki. Yaani mimi kumwambia mke wangu I miss you, I miss you too, I love you, I love you, lakini si I love you too. I love you siku hizi nimekuwa ni neno halina uzito. I love you pengine kiambacho wazungu yani hakuna minute chochote, hakukusudia chochote, ni neno watu kila mtu mwambia mwandani wake I love you, I love you too, I miss you, I miss you too. La, waambiana maneno haswa, maneno ya kuhamasishana haswa, yeo bwana tafadhali, manake mimi ninavyo hali ninayoisikia nataka nile nishibe, na mimi nataka nikulishe, nikupikie chakula ule ushibe. Tumeelewa ni chakula gani na kulishana namna gani. Ikiwa hujaelewa wewe sio katika kina shebe. Je, ni makosa? La, si makosa, si makosa, lakini si uzuri, ni karaha. Ama sasa kumwambia mwanamke kama alivyonena yeye, I love you, insha Allah yeo nitakuoa, sawa, kumwambia sawa, lakini kwani ukimwambia nitakuoa bila I love you itakuwa hutaki kumuoa? Kwani kwa sababu hakuna wao bila I love you, utaoa wewe bila I love you? Kwa hiyo si makosa, lakini si uzuri.
Narudia pale pale, si makosa, si uzuri, ni karaha kumwambia mke wako naso kwa mke wako kabisa. Manake wafaa kumwambia mwanamke mimi nakupenda nataka nikuoe, kama yafaa kumwambia mwanamume mimi nakupenda nataka unioe, kama alivyoambiwa mwendani wetu Mwanzia, sijui SF uliambiwa ni yafaa.
Naam.
Kuna wakati wa nafikiri ni Ummu Sulaim alimwambia bwana mmoja, alimwambia mimi wewe lau ukisilimu ndio mahari yangu, silimu tu. Umeona? Yaani mwanamke amwambia mwanamume si Muislamu, wallahi ukisilimu sitaki tena mahari, nataka ona Uislamu, tukisha kusilimu wewe ndo kabisa ndo uwe mume wangu. Na ule bwana kweli kweli hapo hapo akasilimu, akajipatia ofa. Kwa hiyo mwanamume afaa kumwambia mwanamke mimi nakupenda nataka nikuoe, na mwanamke afaa kumwambia mwanamume mimi nakupenda nataka unioe, sio mimi nakupenda nataka tuonane, a nataka unioe. Asante.
Inshallah, shukrani sana. Radio Rahma, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad Ali. Mimi nauliza hivi Sheikh.
Naam.
Mimi katika mchango
Naam.
nimeahidi nitatoa pesa kadhaa katika mchango wangu. Baadaye nikae kwa muda, ile pesa niwe sina ile pesa. Sasa niseme mimi katika ile zaka zangu mimi ndio nitalipa katika mchango.
Aha.
Nikitoa zaka inshallah ndio nitatoa pesa zangu za mchango. Hapo nafasi hapa nauliza swali. Asalamu alaikum.
Salam.
Alaikum salam.
Haifai kutoa zaka katika pesa ya mchango uliokuwa umeahidi. Haifai. Jamanini, haifai pesa za zaka. Mwenyezi Mungu, angalia zaka hata mtume hakuatiwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kusudi isiambiwe ya Muhammad imependelea watu kadhaa, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha, mpaka mwisho wa aya. Zile mbea nane ndizo zilotajwa, saba zile ndo hupewa kama zaka. Ule mmoja hupewa al amilina alaiha, hapewi ni zaka, hupewa ni malipo. Na yo hawa amilina alaiha ndo hutukua sana senti. Kwa hiyo zaka haziendi zikajengewa misikiti, zaka hazijengewi madrasa. Zaka kuna madrasa mwataka mupate kwenye zaka, mwate mtu akakopeshe, kisha sisi tutamwambia ule ametukua deni, sisi tutampa katika wale walgharimina, wenye madeni. Lakini kuipa msikiti zaka haifai, kuipa madrasa zaka haifai, haifai. Zaka hupewa kwa sifa. Hakuna madrasa, hakuna msikiti, hakuna mchango. Tena wengine michango pengine ni michango ya mambo ya la kama hili disaster. Sasa tumesikia kwenye habari, sijui Kenya itangazwe ni disaster, walitaka wao wenyewe. Mwenyezi Mungu atakuonesha kwamba mivua mimi ndo ninyeshao, si miti kulindwa wala si miti kukatwa, mimi ndo niwaona mnakunyesha. Sasa hii disaster wewe ndio ukatoe, maanake kuna wengine wapenda kuikurubisha, pengine kiongozi atangaze sasa ni disaster, sasa tuomba michango yenu, mtu aende akatoe zaka kutaka kuikurubisha aonekane, haifai. Wewe waweza kwenda kuwapa zaka wewe kama wewe mwenyewe, kwa sababu ukitoa watapewa wanaostahiki na waso stahiki, na zaweza kwenda kwa ambao si Waislamu, na zaka zimewekewa wanufaike nazo Waislamu mwanzo.
Wasastahili.
Kwa hiyo usitoe wewe zaka. Jamani, siku hizi taka nitoe ni makini. Hakikisha unayempa zaka aelewa masala ya ugawaji wa zaka. Tena hapa nitanabahishe, zaka ya pesa, toa pesa, hufai kwenda kununua chakula ukanena mimi nitakupromote shirika fulani ninunue unga fulani nitoe. Zaka ya pesa, toa pesa. Una zaka ya mahindi, toa mahindi. Una zaka ya buru, toa buru. Una zaka ya mtama, toa mtama. Una zaka ya ng'ombe, toa ng'ombe. Mwate mwenye ng'ombe akwambie wewe tukua ng'ombe, mimi nipe senti. Ewa. Mwate mwenye maskini akwambia wewe tukua senti, mimi nipe unga. Sawa? Nenda nina unga wenu kule kule. Lakini nyi waganyeni pesa wate wanunue unga. Lakini hufai zaka za pesa kwenda kuzinunua unga. Waatie, ni haki yao, wape vile vile kama pesa. Tumefahamu? Kwa hiyo huwezi kuwa umeahidi mchango sasa ukaona na zaka ukaona wewe zile zaka sasa ndo utolee kwenye nini michango.
Naam.
Usifanye, haiendi utakavyo wewe. Na asiye shekhe akakwambia namna hiyo, maanake kuna mashekhe kwa kutaka kupata yo, sisi tuna mchango sijui wa mayatima, tuna mchango sijui wa madrasa, tuna mchango wa msikiti, tuna mchango sijui wa nyumba ya sijui ya nani, tuna Wasitukue kwenye zaka. Maanake michango mingi ifanywa Ramadhani, watu huenda wakasaidia katika zaka. Makosa jamanini, zaka zitolewe kama zaka, zaka zitolewe kama zaka. Wataka kusaidia na kutolewe kando. Hizi zaka zimewekewa na Mwenyezi Mungu na mipangilio yake, na ukimwona shekhe usahilisha sahilisha, huyo atakwenda kukutosa wewe. Tumia ndia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka, unaosaidia. Kwambia haina neno yote, si katika fisabilillahi. Sabilillahi imeelezewa ni ipi maana sabilillahi. Asante.
Afwan, shukrani sana. Radio Rahma, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Cha kuongeza kipindi mashallah, tutaelewa maswali vizuri sana, Mungu ajaze khair. Na maswali mawili.
Naam.
La kwanza ni kuhusu sunna aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufunguliwa mwadhini. Nataraja ametaja tende, maziwa ama maji. Lao utajua kitu kingine ambacho yeye Mtume alikuwa akipenda kula kama chakula, mfano kwamba ni sunna kutumia chakula hicho hicho kwa kufungulia mwadhini, ama hizo alizozitaja peke yake. La pili ni masuala ya haji.
Naam.
Mtu amepata mdhamini wa kumpeleka haji, lakini ikawa dhamana yenyewe ni ya kupelekwa tu.
Naam.
Hii masala mengine ya koti ya nyumbani, chakula cha nyumbani ama madeni yake, ikawa pengine ajitahidi mwenyewe, na baadhi ya madeni yamshinde kulipa, na pengine yule mwenye kumwambia nipe muda niende nirudi, au atakuwa hakumpata, pengine amesafiri pia yeye. Je, inawezekana mtu aende haji kwa hilo, kwamba amekosa msamaha yule mtu kwamba amsubiri deni lake mpaka akirudi? Jazakallahu khair.
Inshallah, shukran.
Suala la kwanza kwamba Mtume swalla sallam yeye ndo aliotuambia yeye tufungue mwadhini kwa tende, akatuambia kwa sababu kufungua kwa tende ni baraka. Akatuambia mkikosa tende fa ala ma'in fa innahu tahurun, fungueni kwa mai, mai ni tahara, ni yeye. Sasa masala kwa alikiwa apenda tende au hapendi, mathalan Mtume swalla sallam alikipenda katika chakula, alikipenda duba. Duba ni sisi huita kimumunya. Sefu akiwa kimumunya. Sasa sisi nyinyi kuna yungu, alafu kuna vile vidogo vile, sasa sisi huita vimumunya.
Aha. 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 Oho, aha.
Sasa ile Mtume swalla sallam hakuna katika chakula akipenda kama ile. Ile ndio chakula favorite ya Mtume swalla sallam. Manake Mtume swalla sallam ilikuwa kawaida yake akila ule mkono hauruki ile sehemu alao yeye, ila kukiwa kuna duba, lile duba liko sehemu si yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimtukua sangine binadamu akilipelekea mkono, sura namna apendavyo lile duba, yani ile kimumunya alikipenda sana. Na kumbe nacho kimumunya ni chakula cha ajabu sana. Kimumunya ni chakula cha ajabu kwanza, kumbe kina faida ya ngozi, wenye maradhi ya ngozi wakitumia zimumunya, na ndio mti ule wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin tulo Nabii Allahi Yunus alipomizwa na tewa akaenda akamtapika kwenye ufuo wa bahari, Mungu alimmezea ule mti. Ule mti ule kumbe hata nzi haugusi, nzi hakurubii ule mti. Kisha uzuri wenyewe kwamba ni dawa ya ngozi, yale majani yake, kwa sababu ule alikuwa amemezwa na samaki, lazima ngozi yake ilikuwa imefanya nini? Imeharibika haribika. Sasa ahitaji kupata dawa, ahitaji nzi asimle. Ule mti wenyewe ni dawa, ni dawa. Kisha na ni laini kile chakula, kwa sababu yeye alikuwa ameliwa na amemezwa na tewa, basi hana nguvu ya kula. Una faida sana, ni ndio chakula kipenda sana Mtume. Kwa hiyo wewe fungua mwadhini na tende, kisha weka kimumunya, kisha pika kimumunya ule. Hata mimi napenda mno kimumunya, napenda kifitra, na nilipoiwa Mtume akipenda napenda sana. Mimi naanza kumwambia mke wangu anipikie kila siku, sababu kwanza Mtume alikikipenda, bila shaka kina siri, bila shaka kina siri. Hata mbalia hizo kuna nyingine. Pili, nala kwa sababu Mtume alikikipenda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sunna ni kufuturura tende. Umekosa tende ni mai, umekosa mai zengea hicho kimumunya. Wenye kimumunya watazizanya kwa nguvu sasa, ikiwa si tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi hatupende zimumunya, tupenda marungi. Waislamu wazima, Mungu atatuafu nayo.
Amin rabbil alamin.
Swala la pili ameuliza kwamba kwenda hija una deni. Mtu amemdhamini kumpeleka hija, lakini amwambia mimi nitakupa nauli ya kwenda tu, wewe nauli ya kwenda tu uende hija, lakini mimi sitokulipa, sitokupa senti za matumizi, na yeye wadaiwa na anayemdai hapatikani, si huyu mtu wa kudai hata hana simu, mtumie message, mtumie message. Wayua hija haikulazimu ikiwa una deni, lazima mwanzo ni ulipe deni.
Mtu amekwambia mimi nitakupeleka, lakini mimi nitakupa za kwenda tu, sitokulipia deni. Huyo hayataka kukupeka, hajataka.
Aha.
Kama mtu akwambie mimi, anambie mimi bwana nataka kupeleka umra hii Ramadhani, nitamwambia asante, nataka, lakini nina deni.
Mhm.
Mimi sitoweza kulipia deni. Basi kama hutoweza kunilipia deni, hutoweza kunipeleka umra. Shatumwambie kweli, wataka kunipeleka umra, mwanzo nilipie deni, kwa sababu mimi siruhusiwi kusafiri nikiwa na deni mpaka mawili, ima nimlipe au nimuombe msamaha.
Mhm.
Sefu, wewe nidai mimi nimepata mtu akwenda kunipeleka umra, sasa Sefu simpati, haifai.
Mhm.
Mimi nikisafiri madhambi, nikisafiri na deni la mtu madhambi. Ukisafiri una deni la mtu madhambi. Nyinyi mpenda kutukua madeni madeni, nikopesha sijui deni ni hatari, deni ni hatari. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumswalia mtu kwa ajili ya ana nini? Ana deni, ana deni. Kwa hiyo humpati ule mtu, siende hija. Malala, mtu hapatikani, mtu aweza kukudai wewe na hapatikani kabisa. Au mwambie mtu alidhamini lile deni, bwana, mimi nadaiwa na fulani, mimi ni vile nenda hija na kuomba ulidhamini lile deni ambao kwamba fulani anidai mimi liwe ni juu yako wewe, si juu yangu mimi, kwa sababu lile deni litabakia pale pale, sasa haliko tena kwako. Sefu rafiki yangu, tusienda kipindi siku zote bwana, unajua tena wewe mimi na wewe tumesikizana sana, kwa hiyo mimi nadaiwa bwana na fulani, kwa hiyo lile deni mimi naomba nitukulie wewe hili deni tafadhali, ikiwa umeweza kulilipa ahlan wa sahlan, mimi kisha nikirudi nitakulipa wewe.
Mhm. Aha.
Sefu akisha kulitukua khalas, mimi siko kwenye dhamana. Dhamana ni nani? Ni Sefu.
Ni yangu. Inshallah. Mmoja anasema Sheikh, nauliza wale wanaofungua mwadhini, anasema kwa kuvuta sigara ama hata pia bangi, je, saumu yao huwa ni vipi? Nagib Salim huyo.
Ikiwa wako mwanzo tuwaeleweshe, pengine mwenyewe miskini hawajui, uona wao muhimu ufanye jambo tu la kufungua mwadhini. Ikiwa wako tuwaeleweshe, maana yake wewe alikuwa watarajia nini mtu kufungua na bangi? Huyu umefunga sihaba kustahi watu, mtu fungua mwadhini na bangi, ila naambia na wewe si nkufunga kustahi watu. Tuwaeleweshe, tuwafahamishe, tuwaeleze uzuri wa kufungua mwadhini na zitu ambazo kwamba ni za kiafia, ni zitu ni sunna, wasifungue na jambo ambalo kwamba ni haramu. Kwa hiyo ama kufungua namna hiyo itakuwa haiswihi kufungua mwadhini, lakini hatutamwambia somo yake imebatilika kwa sababu ameshafika wakati wa kufanya nini? Wa kula. Uzuri ni kwamba ameshafika wakati wa kula, kwa hiyo somo yake haina neno. Naam.
Inshallah. Shukran sana. Tupokea matangazo mawili msikilizaji, itakaporejea fursa itakuwa ni yako.
Asalamu alaikum, washindaji huku?
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam ma.
Ahmed, niko zawadi gani baada ya kuibuka mshindi skuli?
Namba. Bani mle baskeli kama ile Ali.
Haya haya, sapa tayari, karibuni jamani.
Ah, mke wangu, wataka kutulisha kiporo? Hizi si zile chapati za jana?
Mume wangu, nikulishe chapati za jana jamani.
Ah, mke wangu, umezikana saa ngapi na umepitana hapa sasa hivi?
Siri ni chapati flour kutoka Mombasa Maize Millers, unga usio na stress nakwambia. Sio lazima upashe maji moto na mafuta ninatumia kidogo tu.
Mke wangu, za leo ni wa tena zina kurasa kama kitabu.
Tamu dadi.
Tumia unga wa chapati flour kutoka Mombasa Maize Millers kwa matokeo mazuri ya chapati. Mombasa Maize Millers, feeding the nation.
Ejina jangu ndini Halima Bubu, mja wa kusikia Radio Rahma sana. Ni haye simu yangu ni download application ya Radio Rahma ina sambi hata nenda kufi na kusikia Radio Rahma badi jonshi ni hiyo Radio Rahma ni yehu.
Popote ulipo nchini Kenya, tupate katika application ya Radio Rahma kwenye smartphone yako katika Google Play Store. Nchi moja, idhaa moja. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu. Na msikilizaji, tunarejea tena kuweza kumalizia awamu hii ambayo ni yetu ya pili na ya mwisho katika siku hii ya hivi leo, tukiwa tuko naye Sheikh Izudin ndani ya studio zetu. Radio Rahma, hello.
Halo,
Naam.
mimi shekhe, salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi jana kuna maswali nimeuliza, lakini haya mawili sijapata jibu vizuri.
Aha. Aha.
Nimeuliza kama mtu Ambitwana Ramadhani mbili, hajalipa na hii ya tatu, hukumu yake nini? Halafu mtu amekosana na wazazi wake, wakufa hakujaliwa kuomba msamaha, afanyeje?
Aya, bismillah.
Nataka kuomba msamaha.
Aya, shukran.
Shukran.
Suala lake limeuliza kwamba mtu Ramadhani mbili na hii ya tatu hakufunga, sio? Hakufunga.
Naam.
Tutamuuliza kwanza, wewe hukufunga ni jeuri au hukufunga ulikuwa na udhuru au ni nini? Amesema twende kila halataini. Tuseme wa kwanza alikuwa ni mgonjwa, baada ya Ramadhani amepoa hakulipa. Mwingine hakufunga tu jeuri. Almuhimu wote hawakufunga Ramadhani, watafautiana sababu. Huyo hakufunga alikuwa mgonjwa, huyo hakufunga ni jeuri. Wao walikuwa watakiwa walipe, hawakulipa. Sisi kwetu katika madhehebu ya Imam Shafi, yoyote ambaye kwamba anadaiwa Ramadhani mpaka ikafikia Ramadhani nyingine hajailipa, yani hii ni Ramadhani ya 2018, si ndio?
Naam.
Ile Ramadhani ya 2017, 2016 hakuzifunga. 2016 hakuifunga, ikifika 2017 hajailipa. After 2017 yatakiwa akilipa alipe with penalty. Penalty ni nini? Yani atoe fidia. Fidia ni nini? Ni kutoa nusu kilo per day. Wewe wafunga na hii nusu kilo ni ile ya kuichelewesha mpaka ikapitiwa na mwaka. Yani kama mali ikipitiwa na mwaka waitolea nini? Zaka.
Zaka.
Na hii saumu ukaichelewesha usiifunge, na ulikuwa unao nafasi ya kuifunga mpaka ikapitiwa na mwaka, kuna penalty waambiwa utoe. Na hii ni penalty kwa Imam Shafi, yatakararu bitakaruri sinina. 2015 imekuja 2016 ulikuwa utole penalty nusu kilo, ikaja tena 2017 itakuwa ni 1 kilo, imekuja tena 2018 1.5 kilo. Kila mwaka waiongezea nusu kilo nusu kilo. Tumefahamu? Wengine wakasema katika Imam Shafi la, ni ile ile nusu peke yake. Madhehebu mengine hawana penalty, utalipa tu lakini na madhambi. Kutoka shakani, lipa utoe na penalty. Ikiwa wewe huwezi tena kufunga, ni mtu huwezi, una maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, umekuwa mtu mzima, una maradhi hayatarajiwi kupoa, sio mimi siku nyingine nashikika, siku nyingine sishikiki, siku nyingine. Maanake kuna watu wamedanganywa na madaktari wakaambiwa wewe una alsa mbaya, alsa yako ukifunga tu waweza kufa. Lakini alsa hiyo utakwenda kumkuta hula pilipili, hula masala, hula ndimu. Yeye alsa yake ni katika saumu tu, mrongo mkubwa. Kwa hiyo watu wengine wapenda sana kujiendekeza endekeza. Funga, ukifa utakuwa umekufa kwenye saumu, si ni bora? Hela jaribu siku moja, yeye hata kujaribu hajawahi kujaribu. Daktari kusha kumwambia basi mashallah mzimati yeye ana alsa. Ni alsa hutokea tu ikamshika. Alsa mara nyingi haimdhuru sana mwenye ndaa, bora akijua wakati wa kula atakula kitu gani. Na mimi nimejaribu pilipili hizi mbiti, green chili, pilipili haswa mwenye alsa yoyote pilipili, lakini ale ile pilipili ile uruq, sijui mnahitaji sisi, yani ile pilipili nzima ile atafune, itamuondokea.
Naam.
Wajua pilipili si acid, ni hot. Na ile alsa kitu cha acid, mafuta, ndimu, chachu chachu, lakini pilipili si chachu. Pilipili si chachu, pilipili ni hot. Ile pilipili mbiti henda ikapoza kile kidonda. Mujarab, mwenye kiungulia, mwenye maradhi ya kiungulia, ale sana hii pilipili. Kila chakula ale na pilipili, aangalie itamuondokea. Lakini sisi pilipili zetu wanawake mpaka zitiwe na ndimu, mpaka itiliwe na ukwayu. Hapo sasa tena pengine na masala, hapo ndo henda ikadhuru. Lakini masala ni poison. Pilipili yenyewe mbiti, ile pilipili mbiti ile ndo utukua ule, ile pilipili atafune. Wallahi biidhnillah itamuondokea hichi haswa kiungulia kile na alsa insha Allahu taala. Sasa yule ambaye kwamba alikuwa ameambiwa yeye hawezi tena kufunga, ni kila siku atoe kibaba, kibaba ni nusu kilo, ampe maskini.
Mpe chakula, mpe kile chakula, sio kampa pesa. Ni hao wengine wakipewa pesa badala ya kuwa anataka nunua chakula hatonunua chakula. Hili ni swala lake la kwanza. Swala lake la pili ameuliza ni
Bila shaka amekosana na wazazi wake na wamefariki.
amekosana na wazazi yake na wazazi wamekufa, hakuomba msamaha. Sasa hakuwa na yeye, sasa hivi hajui afanye nini. Atake msamaha kwa Mwenyezi Mungu, awafanyie sadaka tunjaria, awafukulie zisima, awajengee misikiti. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akiona yale mazuri anayoyafanya kuwafanyia wazazi wake hivi sasa, Mungu atamsamehe insha Allah Taala, aliye kwa Mola wake sana. Hakuna kitu kiovu kama kumuudhi mzazi. Wewe mzazi paka ameondoka, wewe na yeye hamzungumzi. Kwa hiyo wewe wafanyie sadaka, wafukulie kisima kama waweza, wajengee msikiti kama waweza, zengea kheri ambazo kwamba za kuendelea ufanye, na insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atawaridhisha kule kaburini walioko, wakuridhilie wao. Wangawa wameondoka na hasira, hiyo ni hukumu yako wewe. Mwenyezi Mungu ajua namna ya kumridhisha mja wake. Naam, twende.
Inshallah. Radio Rahma, hello. Rama, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Salamu wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ni Jumaa kutoka Junda.
Naam.
Mimi nilikuwa na swali mawili, lakini la kwanza nilikuwa nauliza hivi, mimi na maradhi tumbo, kwenye kizazi, lakini sasa nilikuwa mwaka jana sikufunga na mwaka huu pia bado nasumbuka sumbuka kidogo.
Naam.
Sasa nilikuwa nauliza kama ile ada ya kulipa fish, yani ile ya kulipa ni kiasi gani? Halafu swali la pili, kuna yani ni ndugu yangu, lakini sasa kuna uhusiano katika ghafla binvu, sikujua kama ni nini, lakini nikafuatiliza kama kuna ni nini kimekoseka, lakini hakuniambia. Ni nini, mbona amenibadilikia? Akasema hakuna kitu, lakini uhusiano ukawa unazidi kudidimia, unazidi kudidimia, na kila kiuliza asema hawana kitu. Je, pale hukumu yake ni nini? Maanake natamani niambie kosa langu nilizidi kuwa, hata kama ninakosea niombe msamaha, lakini hao hawaniambii kitu na uhusiano ndo unazidi kudidimia. Swali yangu nayo mawili.
Inshallah. Afwan.
Tumeelezea hapa, nafikiri ukhti yangu alikuwa hakusikiliza redio na hamu ya simu. Kutoa ni nusu kilo ya chakula unachokula wewe. Wewe unakula mchele gani? Ule mchele unaokula wewe ndio utatoa. Wala pishori utatoa pishori, wala sunrise utatoa sunrise, wala unga sima utatoa mahindi nusu. Kwa hiyo vile ambavyo kwamba wewe chakula ulacho wewe ndio utatoa nusu kilo ya kile chakula umpe maskini. Kama ni siku 30 ni kilo 15 hizo utazitoa. Masala ya kuwa wewe na ndugu zako umeteta, lakini ukiuliza wakwambia kwamba hakuna makosa yoyote, sasa tutafanya hivyo. Wenyewe hukwambia hakuna makosa yoyote, wewe una lazima uambiwe kuna makosa. Khalas, uhusiano unaona unadidimia. Sasa angalia ni jambo gani ambalo kwamba wewe ulikuwa ukilifanya sasa limedidimia, lakini maadamu umewauliza kama kuna kosa lolote niambieni, mimi niwaombe msamaha. Wamekwambia hatuna kosa lolote, huna lolote ulilofanya, basi hata nao. Muhimu wewe usigombane na mtu. Mimi siku zote husema si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini jitahidi kila mtu asiwe ni adui yako. Si lazima kila mtu awe rafiki yako, lakini jitahidi iwe ni lazima kila mtu asiwe ni adui yako.
Yako.
Tumefahamiana hapo?
Aha.
Naam, nafikiri wakati pia umekwisha, tunatamani tuweze kukundua.
Naam.
Ni kwa mwisho tu niwaambie, jamanini, kila anaye uwezo wa kuweza kumkundua mwandani wake kwa hii Ramadhani, kabla ya Ramadhani, afanye kuanzia sasa. Kila anayeweza kumkundua mwenzake kwa ajili ya Ramadhani kabla ya Ramadhani, mfanyie kuanzia hivi sasa. Una familia yako, waijua kwamba kuna familia haina uwezo, waweza kuwasaidia kabla ya Ramadhani ili Ramadhani waishi salama salimini. Jamanini, matajiri musialikane matajiri kwa matajiri. Wallahi sefu, kuna matajiri baada ya Ramadhani tende tele kwao, hupeana wao kwa wao tu. Kuna Waislamu wakaketi, sisi tuketizie mashehe, ni sunna kufungua madhini na tende.
Kweli.
Tende hakuna hawa peke yao, matajiri hubadilishana wao, pigana simu haswa. We, umepata tende aina gani? Mimi basi ninapata fulani, basi mimi nitakuletea box 20 na wewe niletea 5. Jamanini, wapeni wasokuwa na uwezo. Hayo ni mali Mungu amewapa. Mungu atawaonda na nyinyi. Fanyeni jeuri tu, wasaidieni wasokuwa na uwezo. Tuangalieni watu wa Waislamu wendani wetu wamepata na disaster huko sehemu za Garseni.
Ni jukumu letu twende tukawasaidie, ni muhimu kushinda kitu chochote. Mwenye man yasara ala mu'sirin, mwenye kumsahilishia mwenye mazito. Wale wana mazito hawajui miskini Ramadhani watafunga vipi, majumba yameenewa na mai, tuwasaidieni kwa kile tutakachokiweza. Waislamu tuitolee kwa wingi. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kuipokea Ramadhani kwa wema insha Allah taala, atupe fi dunia hasana.
Amin.
Na mimi yeo insha Allah adhuhuri Juma, khutba ya Ijumaa nitaendelea na mada yangu namna gani tutaupokea mwezi wa Ramadhani, utayapata mingi hapo insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Nafurahi sana ndugu yangu Seif, na nawaombea Radio Rahma, Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi na wasimamiaji wote, Mwenyezi Mungu awakuze, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu azidishe mpaka mufike iwe ni TV Rahma insha Allah taala.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa as'adallahu awqatakum.